Atabaki kuwa Mungu, Atabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote, Atabaki kuwa Mungu, Utabaki kuwa Mungu, wala habadiliki. Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote, Atabaki kuwa Mungu, Utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote, Zaidi ya yote, Utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote, Zaidi ya yote, Zaidi ya yote, Utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Tazama nyuma na mbele, naona ukuu wako, kaskazini, kusini pia, naona ukuu wako, magharibi nako mashariki pia, naona ukuu wako. Imba zaidi ya yote, Zaidi ya yote, utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote, Zaidi ya yote, zaidi ya yote, utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote, Zaidi ya yote, hatabadilika. Utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote, Zaidi ya yote, zaidi ya yote, utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote, Zaidi ya yote, oh, zaidi ya yote, utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Vigelegele kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Wapi shangwe na nduru kwa Yesu? Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wamtafutao, na kwamba huwapa thawabu wamtafutao.
Tazame Abeli alivyokuwa nayo imani, alivyomtolea Mungu dhabihu iliyo bora.
Alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Kwa imani Nuhu akishakonywa na Mungu kwa habari za mambo yale yasoonekana.
Hivyo alimcha Mungu, kajenga safina aokoe nyumba yake.
Hata Sara naye aliupokea uwezo kwa kuwa anayo mimba kwa ajili ya imani.
Maana alimuhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wamtafutao, na kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Kuna neno gani gumu nisiloliweza? Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Kuna neno gani gumu nisiloliweza?
Nilimtokea Musa kwenye kijiti kikiwaka moto pale mlimani, nikamjulisha mimi ndiye Mungu niliyekuwepo, nipo na nitakuwepo.
Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
Mimi,
Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
asema Bwana.
Kuna neno gani gumu nisiloliweza?
Niliokoa wana wa Israeli, wakapasua bahari wakavuka, nikawapa maji na chakula jangwani. Kuna neno gani gumu nisiloliweza mimi?
Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
Mimi ni Mungu.
Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
Mimi,
Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
asema Bwana.
Kuna neno gani gumu nisiloliweza?
Danieli alipotupwa tunduni mwa simba, nikawazuia simba wasimle, hata asubuhi Danieli yu mzima. Kuna neno gani gumu nisiloliweza mimi?
Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
Mimi,
Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
oh, asema Bwana.
Kuna neno gani gumu nisiloliweza?
Ndipo neno likamjia Yeremia likisema, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu nisiloliweza? Shadraka, Meshaki, Abednego waliponiita nikawatokea, nikawaokoa na tanuru ya moto. Una neno gani gumu nisiloliweza mimi?
Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
Mimi,
Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
mimi,
Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
asema Bwana.
Kuna neno gani gumu nisiloliweza?
Nilikuweko, nipo na nitakuwepo. Nilikuumba wewe mwanadamu, Jambo gani gumu nisiloliweza? Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Mimi
Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
ni
Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
mimi,
Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
asema Bwana.
Kuna neno gani gumu lisiloliweza?
Mimi
Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
ni Mungu,
Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
asema Bwana.
Kuna neno gani gumu lisiloliweza?
Mimi
Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
ni Mungu,
Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
mimi,
Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
asema Bwana.
Kuna neno gani gumu lisiloliweza?
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ni shukurani kubwa tena siku ya Jumapili Mungu ametuleta.
So it's great gratitude again this Sunday. God has brought us.
Tunapokuja kanisani siku zote mimi nasema
When we come to church, always I normally say,
mnenaji akiwa yuko, yeye amepewa lile neno.
the speaker, if he's there, he has already been given a word.
Mungu humpa neno mtumishi wake,
God gives a word to his servant.
ulitia ndani ya mnenaji
Then he channels to the speaker so that he may speak before us.
aweze kulinena mbele yetu sisi na tumsikilize.
Ours is to listen unto him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumsikilize, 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 maana yale anenayo hayatokani na nafsi yake, yanatoka kwa Mungu
Let's hear from him. Let's hear. Let's hear. Because whatever is speaking don't come from his own soul. They come from God
wa mama mwanzilishi.
of the founder mother.
Yatatufaa, yatatusaidia.
They'll benefit us. They'll help us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana tukikaa, tukija kanisani, mimi huwa sipendi kumchelewesha mtu kama huyo, maana yeye ndiye ana maneno ya kutuambia, atueleze kila neno ambalo
That's why when we sit down, when we come to church, I don't like delaying him, because the one who has been given the word to tell us everyone that
linatupasa kusikia.
we ought to hear.
Letu ni kusikiliza, letu ni kusikiliza, letu ni kusikiliza.
Ours is to hear. Ours is to hear. Ours is to hear.
Tusikie kila neno analonena,
Let's hear everyone that is speaking out.
na bila shaka hatutatoka hapa zero.
And undoubtedly, we won't leave this place without anything.
Tunatoka hapa tukiwa tumepata kitu kipya.
We leave this place with something new.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu,
I ask you to bow down our heads.
tuinamishe vichwa vyetu, tuinamishe vichwa vyetu ili makusudi tupate kusikiliza mapema.
Let's bow down our heads. Let's bow down our heads so that purposely we may hear early.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu. Asante kwa sababu Bwana wewe tayari umeweka neno Bwana kwa ajili ya roho zetu. Baba, naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu. Kwa hivyo karibu Pastor Rimba, sisi tuko tayari, unene na sisi, tuambie kila neno lile Mungu anataka tusikie, linene kwetu, sisi tutasikiliza.
So welcome, Pastor Rimba. We are quite ready. Speak to us. Tell us every word that God wants us to hear. Speak it to us. We'll hear.
Tuna haja ya kusikia.
We have the hunger to hear.
Karibu sana Pastor, karibu sana.
Welcome, Pastor. Welcome.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Shukurani kubwa kwa Mungu wetu wa mwanzilishi
It's great gratitude to our God of the Founder Mother,
kwa vile ambavyo ametulinda kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
the way he has secured us through the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu.
Amekulinda, amenilinda
He has secured you and I
wiki yote
the whole week.
tangu Jumapili.
From the other Sunday,
Tumesafiri hapa na pale,
we've traveled so many places.
watoto wetu wameamka wakienda mashuleni,
Our children have been made to wake up and go to schools.
tumepanda magari tukienda makazini, mashambani na kila mahali.
We've commuted and even went to our farms.
Lakini huko kote Mungu wetu ametulinda.
But in all those areas, our God has secured us.
Tumekuwa salama mpaka tumeletwa pamoja asubuhi ya leo
We've been safe. Till this morning we've been brought together
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
by the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu.
Tumeletwa tukumbushane yale yapewaye yeye kila siku.
We've been brought to remind each other whatever the servant of God is given every day.
Haleluya!
Hallelujah.
Ziko starehe nyingi duniani.
There are so many pleasures on earth.
Hata leo Jumapili hii
Even this Sunday,
watu wako humu humu na familia zao
people are outside there with their families,
kwa mikahawa.
in the caves.
Imetengezwa hali ya burudani ya kujiburudisha Jumapili leo.
They've been prepared so preciously so that they may enjoy themselves this Sunday.
Na ninyi ni watu mna uwezo huo mkubwa sana.
And you are people with that capacity.
Vyombo vya kusafiria viko,
You have the vessels to travel with.
mnavyo.
You have them.
Hata kama huna viko
Even if you don't have it, but they're there.
vya kukodisha, ushinde nalo mpaka jioni uregeshe.
To hire and stay the whole day.
Muweke familia zenu muende mtembee.
You keep your family inside there and walk around.
Lakini starehe hizo zote mmeziacha,
But you have forsaken all those pleasures,
wakubwa kwa wadogo, mmekuja mbele za Mungu, mbele za mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
the young and the adults. You've come before the God and before the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili kusikiliza la Mungu.
So that you may hear the word of God.
Hii ni ishara kwamba munapenda Mungu wa mwanzilishi, tena mna imani ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
This is a sign that you love God of the founder mother, and again you have faith in the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Mungu awabariki sana kwa upendo huo, na kwa upendo huo, na kwa imani hiyo mlionayo katika mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
May God bless you so much for that love, and for that love, and for the faith you have in the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Mbarikiwe sana kwa hiyo.
Be blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu naye kwa furaha nyingi aliyo nayo ya wewe kuacha shughuli zako, mtu wa maana wewe
So the servant of God too, because of the great joy that he has, you forsaking your cares, such a person like you
kuja kusikiliza neno la Mungu lipewalo yeye kila wakati.
coming to hear the word of God that is given to the servant of God every time.
Mimi nikiwa hapa ni ndugu zenu tu, hata mimi hutamani nisikilize, maana niliokolewa kwa kusikiliza, si kwa kusikilizwa,
I being here, I'm just your brother. I normally desire to listen because I was saved through hearing, not because being I'm listened, but it's only that
lakini ni vile tu imelazimu hivyo.
you can't avoid the situation.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo, kwa upendo mwingi mtumishi wa Mungu alio nao amewasalimia sana kwa jina kuu la Bwana Yesu.
So, for the great love that the servant of God has, he has greeted you in the great name of the Lord Jesus.
Salamu nyingi sana, salamu nyingi sana, tena nyingi sana kwa jina la Yesu.
Great multitude, much greetings, much greetings in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Asante kwa kupokea salamu zake.
Thank you for receiving his greetings.
Yeye ndiye baba yetu.
He's our Father.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ndiye baba yetu
He is our Father
tuliyeachiwa
that was left for us
na Mungu wa mwanzilishi.
by the God of the founder.
Hata mwanzilishi yuko huko akijua wanangu niliwaacha na ndugu yao ni mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
Even the founder is in heaven, knowing that my children, I left them with their brother. That is the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tunaamini ya kwamba Mungu wa mwanzilishi
We believe that God of the founder mother,
aliyeanza kazi ndani yake uzima,
who started the good work of healing in him,
yuko tu anapika huo uzima humo ndani,
is there still cooking the health. He's still cooking,
anaupika na utakamilika.
and it will be perfected.
Hizo nguvu zitakamilika, na kwa imani zimekamilika, na kwa imani zimekamilika, na kwa imani zimekamilika, na kwa imani zimekamilika.
The strength will be perfected. And by faith they have been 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 perfected.
Maana Mungu wetu ni Mungu mkuu.
Because he's a mighty God.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Kwa hivyo tumeletwa tukumbushane.
So we've been brought together to remind each other.
Kinachookoa mtu ni imani yake.
What saves one is his own faith.
Ndio Bwana Yesu akasema katika mtumishi wa Mungu Paulo kwamba ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana
That's what the Lord Jesus said in his servant Paul, that once you confess Jesus to be the Lord
na kuamini moyoni kwamba Mungu alimfufua katika wafu,
and believe in your heart that God rose him from death, you will be saved.
wewe utaokoka. Amen.
Amen.
Si mtu akikuaminia,
Not one believing for you.
wewe ukiamini kwamba Bwana Yesu alitoka kaburini
You, when you believe as a person that the Lord Jesus rose from the grave and is alive, you will be saved.
na yuko hai, utaokoka. Kwa nini usiokoke?
Why shouldn't you be saved?
Nawe umemwamini yeye aliye wokovu wetu, Yesu mwana wa Mungu.
And you yet to believe in him, Jesus, the Son of God.
Anasema utaokoka.
He says you'll be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Warumi 10:9 mpaka 10.
Read for us Romans 10:9.
Warumi 10 9 mpaka 10.
Romans 10.
Anasema ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana na kuamini moyoni kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu,
He says, once you confess Jesus to be the Lord and believe in your heart that God rose him from death, salvation, you'll be saved.
kuokoka utaokoka. Kwa nini usiokoke?
Why shouldn't you be saved?
Haleluya.
Hallelujah.
Utaokoka.
You'll be saved.
Utaokoka.
You will be saved.
Tusomee Warumi 10 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Read for us Romans 10, 9, 10.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Haleluya.
That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thy heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made into salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo tu.
That is it.
Si kuwaza kwako kwingi ndiko kutakuokoa, sio kukesha kufikiri kwako kwingi.
Not your much thinking that will save you. Not staying the whole night meditating. No.
Ni kinywa chako unakiri nini?
It's your mouth. What do you confess?
Je, unakiri kupata?
Do you confess receiving?
Je, unakiri kuokoka?
Do you confess being saved?
Alafu moyoni mwako unaamini nini?
And again in your heart, what do you believe?
Hapa moyoni mwako hapa unaamini nini?
In your heart, what do you believe?
Kwamba Yesu ni Bwana.
That Jesus is the Lord.
Shida yangu hii Yesu ni Bwana.
In my problem, Jesus is the Lord.
Na shida yangu hii Yesu ni Bwana.
And my problem too, Jesus is the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema utaokoka.
He says you'll be saved.
Sio mhubiri akuaminie.
Not a preacher to believe for you.
Yeye ana imani kwamba Yesu ni Bwana na hili anaweza.
He has the faith that Jesus is the Lord and is able to do that.
Lakini wewe muhitaji, ujaliwe kuamini kwamba Bwana anaweza.
But you, you need him. You've been able to believe that the Lord is able.
Ndio ukiomba au ukiombewa, Bwana Yesu anafanya kwa.
That's when you pray, or maybe when you are prayed for, the Lord Jesus works.
Haleluya.
Hallelujah.
Si uzamani wako, si elimu yako, si kufikiri kwako kwingi.
Not your old age, not your education too, not because you are thinking so much.
Haleluya.
Hallelujah.
Sio kukesha kwako kuwaza mpaka asubuhi.
Not because you stay the whole night thinking.
Hiyo imani yako.
It's your faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio anasemaje? Tusomee tena.
That's why, what does he say there?
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kinywa chako unapotembea unakiri nini?
Through your mouth, when you are walking, what do you confess?
Je, unakiri Yesu ni Bwana?
Do you confess that Jesus is the Lord?
Shida yangu hii Mungu anaweza?
God is able to work on my problem?
Au unakiri nitakufa?
Or maybe you confess you'll die.
Unakiri kufa?
You are confessing death.
Unakiri kufa masikini?
You are confessing dying poor.
Amen.
Amen.
Kukiri kwako na kukiri kwa mtu kunakuja, maana moyoni anaamini hivyo.
Your confession. And when your confession comes through your belief in your heart.
Moyo uamini, alafu uwe kukiri kwako.
A heart should believe. And again your confession.
Mimi nikawa na tabu nyingi jamani.
I had so many problems indeed.
Kweli Mungu yuko jamani.
Truly God is there.
Mimi ningezikwa kitambo.
I would be buried long time ago.
Magonjwa ya laana.
So many diseases of a curse.
Kwa uchungu mwingi kwa wazazi.
Because of the bitterness towards my parents.
Kwa dharau nyingi kwa wazazi.
I despised my parents.
Kwa kutukana wazazi.
Because of insulting my parents.
Lakini Mungu akanijalia kwa maombi ya mtumishi wake kukiri sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
But God enabled me through the prayers of his servant to confess that I wasn't called to die from the disease of a curse.
Yako yamenikaza.
They've offended me fine.
Asthma, TB, kaswende za laana, mwili hauna amani.
Asthma was there too. Tuberculosis, all the syphilis of a curse. I was not at peace.
Lakini nikajaliwa kukiri mimi sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
But I was enabled to confess that I wasn't called to die from the disease of a curse.
Yako mwili hauna amani, lakini nakiri mimi sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
There are so many. The body is not fine, but I confess I was not called to die from the disease of a curse.
Hata hizo dhambi, hiyo dhambi ambayo imebaki, wewe shetani unanishtaka nayo, Bwana Yesu aliifuta na kuigongomea pale msalabani.
Even those sins, the sin that is remaining, you the devil you are accusing me from, the Lord Jesus arrested it and nailed it on the cross.
Nakiri hivyo, nakiri hivyo kwa kinywa changu na moyoni mwangu nikiwa na hakika Yesu anaweza.
I confess that way. I confess that way with my mouth and my heart, with a certainty that Jesus is able.
Ikiwa alimfufua Lazaro, ameoza ni siku ya 4, tena akatoka kaburini.
If he resurrected Lazarus, decaying, that's the fourth day, and again he came out of the grave.
Mimi kuoza kwangu ni nini?
What is my decaying now?
Na kunuka kwangu ni nini?
And what is my disease too?
Na kunuka kwangu ni nini?
What is my disease too?
Nikaendelea kuamini hivyo, nikaendelea kukiri hivyo, nikaendelea kuamini hivyo, nikaendelea kuamini hivyo na kukiri hivyo kila asubuhi na jioni na mchana.
I continue to believe in that way. I continued believing. I continued believing. I continued believing and confessing every morning and evening and the day.
Nakiri mimi Mungu wa missionary huyu hakunitoa kwetu Chonyi, sijui kuna Mariakani tena nije hapa mimi nife na magonjwa ya laana, yatapona yote,
I confessing that God of missionary never took me out of our land, Chonyi. I never knew Mariakani was there. And again I come to this place and die from the disease of a curse. I'll be healed out of all that.
kufa kutakuja kwa wakati wake.
Death will come in due time.
Shetani usinitishe.
The devil cannot threaten me.
Nikakiri hivyo.
I confess that way.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Nikiamini Mungu wa missionary na ushuhuda mwingi unaoshuhudiwa.
If you believe in the God of missionary, and there's so many testimonies you hear.
Haleluya.
Hallelujah.
Nashuhudiwa mwingine alikuwa na ukoma, vidole vimekunjamana hivi.
I'm testifying one was epileptic. The fingers were folded.
Leo ninamuona anapiga makofi, wa huko Mwanguda huko, anaitwa Pastor Joel Rocha.
Today I've seen him clapping from Wanguda, called Pastor Joel Rocha.
Haleluya.
Hallelujah.
Pastor Joel Rocha nashuhudiwa alikuwa na ukoma.
Pastor Joel Rocha. He was testified he was a leper.
Ni kweli? Mama yuko pale, ni kweli, si ndio?
He said, yeah, is it true?
Ni hivyo, asante.
Yeah, that is it.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yule huyo ni ndugu yake wa kiume.
Because that is a brother to him.
Basi mimi nikishuhudiwa hivyo na missionary akishuhudia hivyo, napata imani.
So when I'm testified that way, and when missionary testify that way, I get the faith.
Ikiwa huyu alikuwa na ukoma, hata vidole vimekunjika, leo vimenyoka, mpaka nikamuona hapa anaimbisha hapa,
If this one here was a leper, the fingers were full. Today they are straight. Until I saw him here clapping, clapping.
alikuwa mwimbaji hapa kwa sasa.
He was a lead singer.
Mimi nikasema ukoma wangu wa asma ni nini?
I said, what about my asthma?
Na ukoma wangu wa TB ni nini?
What about my tuberculosis?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa ushuhuda huo ukanipa hakika ya kwamba hata mimi nami Mungu wa missionary ataniokoa kwa jina la Yesu.
Through that testimony, it gave me the certainty that even I too, God of missionary, will save me.
Kwa nini asiniokoe?
Why shouldn't he save me?
Haleluya, haleluya, amen.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Moyoni ndio wakaenda wawili wakampigia Bwana Yesu kelele, uturehemu ee Yesu mwana wa Daudi, uturehemu Yesu mwana wa Daudi.
In my heart, that's when two of them went and shouted the Lord Jesus, have mercy upon us, Son of David. Have mercy on us, Son of David.
Bwana Yesu akaingia nyumbani, wakamfuata humo ndani, akamwambia uturehemu, sisi hatuoni,
The Lord Jesus got to the home. They followed him inside there. They said to him, have mercy on us. We are not seeing.
tumechoka kuomba, tunataka tuone, tuende shambani tukalime,
We are tired of praying. We want to see so that we may go to farms and cultivate.
tupate mazao tuuze wenyewe, tule iliyo jasho letu.
At least to get the yields and sell. We eat our own sweat.
Haleluya.
Hallelujah.
Swali alilowauliza, je, mnaamini kwamba naweza kufanya hili?
The question he asked them, truly, do you believe that I'm able to do this?
Wakasema naam Bwana.
They said, yeah, Lord.
Akasema, akawagusa macho, akawaambia kwa imani yenu na kwa hakika yenu hayapateni.
He turned their eyes. And again he told them, by your faith and because of your certainty, okay, receive.
Macho yakafumbuka.
And they received their sight.
Haleluya.
Hallelujah.
Si imani ya pasta.
It's not the preacher's faith.
Pasta anakuambia la Mungu ndilo hili, alafu wewe unaamini nini?
First, this is the word of God here. And again, what do you believe?
Na Bwana Yesu alisema wanamshinda kwa ushuhuda wao
And the Lord Jesus said, they overcame him through the testimony
na kwa neno la Yesu Kristo.
and the word of Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawauliza, je, mnaamini mimi naweza kufanya hili?
He asked them, do you believe I am able to do this?
Hawaoni, lakini wamesikia wengine wakiona.
They could not see, but they've heard others sing.
Wana ushuhuda wa wengine waliona, maana walikuwa wameshuhudiwa.
They have the testimony of others who recover their sight because they are testified to.
Je, mnamjua Bartholomayo?
Do you know Bartholomew?
Tunamjua.
Yes, we know him.
Si mnajua alikuwa kipofu kama ninyi?
You know he was blind like you?
Ndio.
Yes.
Leo anaona, anaona.
Today he's seeing.
Sasa walipokimbia kwa Bwana Yesu, walienda wakiwa na hakika sisi nasi tutapona, maana wanakumbuka ushuhuda wa kazi Bwana Yesu alizozifanya.
Now, when they ran towards the Lord Jesus, they went there being certain that we will also be healed because they remember the testimony, the works that the Lord Jesus did.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakaenda kwa Yesu wakiwa na hakika, ikiwa Bartolomayo yule tumjuaye leo anaona,
They went to Jesus being certain if Bartimaeus, the one we know, today is seeing,
sisi nasi tutaenda. Bwana twende.
will also go. Let's go, man.
Wakapapasa, wakamsikia watu wanazungumza, ndio huyo Yesu.
So they went around. They heard people talking about Jesus, Jesus.
Wakaambiwa na watu ndio huyo anatembea huyo.
They were told, this, here he is.
Wakafuata yale mazungumzo ya watu haya
They followed the voice of people until he was told he has got to this home.
mpaka wakaambiwa ameingia nyumbani. Wakauliza mlango ni upi?
They asked, where's the door?
Wakaambiwa ndio huu mlango, ingieni.
They were told, this is the door.
Wakapapasa kwa mlango wakaingia.
So they tied the door until they got in.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Mwataka niwafanyie nini?
What do you want me to do too?
Tuone.
Let's see.
Akawagusa macho, akawauliza, je, mnaamini?
He tied their eyes. Then he asked them, do you believe?
Sasa wanaenda kwa Yesu, hakika wanayo.
Now they are going to Jesus.
Kwa nini?
Truly, why are they sure?
Maana wana ushuhuda.
Because they have the testimony.
Hawa si bure, walikuwa wamesikia yale Yesu aliyoyafanya
It's not in vain. They had heard whatever Jesus did to their neighbors about Bartimaeus, the blind man who was smeared mud on his eyes, and he was told to go to Siloam.
kwa majirani zao, habari za Bartimayo kipofu aliyepakwa matope, akaambiwa akaoge Siloamu. Lazima walikuwa na ushuhuda.
They heard a testimony.
Amen.
Amen.
Nao wakasema na sisi twende.
And then they said, we should also go there.
Ikiwa Bartimayo yule tuliyomfahamu alikuwa kipofu kama sisi na leo anaona, basi huyo aliyemponya yule, hata sisi nasi atatuokoa na kutuponya.
If Bartimaeus, the one we know, he was blind like us, and today he's seeing, then the one who healed him, us too, he will save us and heal us.
Wanaenda wakiwa na hakika, wakiwa na imani, hata upofu wao Bwana Yesu atauondoa, maana wamekumbuka, maana wanakumbuka, maana wanakumbuka.
They are going with a certainty, with a faith, even the blindness, the Lord Jesus will take it away because they remembered. They remember. They remember.
Hakika inakaa ndani ya mtu saa yote akumbukaye aliona nini.
Truly, it's saying one who remembers has a certainty. What did he see?
Amen.
Amen.
Hakika ya mwanadamu kwa Mungu inakaa ndani ya mwanadamu aaminie na saa yote akumbukaye kazi za Bwana Yesu alizozifanya maishani mwake na kwa jirani zake.
Certainty of a human being to God is dwelling in a human being, one who believes and every time remembers the works of Jesus that he performed in his life and to the neighbors.
Ukipewa kusahau ni basi.
If you are given to forget, that is it.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo, alafu tuende kwa hiyo Mathayo.
Read for us again the same verse. Then we go to Matthew.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
That if thou shalt confess with mouth the Lord Jesus and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu ambaye
One that
ataumbika moyo wa kuwa na hakika na kuamini Yesu anaweza.
will be created the heart of being sure and believing Jesus is able.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mtu akumbukaye saa yote aliyoyaona.
This somebody who remembers every time whatever he saw.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawa hawakuenda kwa Yesu bure, wakiwa na hakika bure.
These two never went to Jesus in vain, being sure in vain.
Hata mimi kilichonijalia kufikia imani ya kupona,
I too, whatever made me to reach the faith of healing, I was one who was listening to the testimonies.
nilikuwa mtu wa kusikiza ushuhuda tu. Havijafanyika kwangu, lakini niko humu nasikiza ushuhuda.
That have not happened to me, but I was here listening to the testimonies.
Missionary anashuhudia mambo mengi na wahubiri wanashuhudia mambo mengi.
Missionary testified so many things, and the preachers are also testifying many things.
Haleluya.
Hallelujah.
Nashuhudia mambo mengi yaliyofanywa kwa wengi.
He testified so many things that were done to many.
Nikawa mimi nasikiliza tu.
I was just listening there.
Nikasikia ushuhuda mama mmoja hata si mwongofu alikuja akakaa sijui nje huko, ana utasa wake, hazai, lakini akasikiza mafundisho akaamini.
I listened to the testimony. One lady was not saved. She came and stayed outside there. She was barren. She could not give birth. But she listened to the teachings and then she believed.
Mwanzilishi akaomba akaamini, uzazi ukafunguliwa huu.
The founder prayed. She believed. The parenthood was set free to her.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikasema kule moyoni, ikiwa Mungu alifanya kwa mama kama huyo,
So I said in my heart, if God worked in such a lady,
maana aliamini.
because she believed.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi kwani kinachoweza kunizuia nisipate ni nini?
What is it that can stop me from receiving?
Amen.
Amen.
Mashetani wanasema wewe haiwezekani kuwa na mema, maana kwenu tangu kuzaliwa uliona nani ana mema?
The devils were saying, it's impossible to you to have the grace, because from where you come from, since you're born, whom did you see with good things?
Ni watu wasio na mbele wala nyuma, isipokuwa kwa wajomba zangu, kwa kwao mama.
These are people who are completely destitute. Only that in my mother's place, at least they are rich there, their progress there.
Kwao mama kuna heri kidogo, kuna maendeleo. Haleluya.
Hallelujah.
Hapa kwetu hapa kweli mema yako, utajiri huko wa mikorosho nini, lakini laana zimezorotesha.
In our place, truly good things are there. Riches is there, cashew nuts are there. But the curses have really brought us down.
Haleluya.
Hallelujah.
Pepo ananiambia wewe hata ukafanya bidii namna gani, wewe umetoka ukoo wa umaskini,
The devil is telling me, even if you work diligently, you've come from a tribe that is so poor.
watu wasio na maendeleo.
People who don't progress.
Nikiangalia hapa nashuhudiwa mwingine
When I look at this place, I'm testified to about somebody was met by the Lord Jesus, this of missionary, and God of the founder.
alikutwa na Bwana Yesu huyu wa missionary na Mungu wa mwanzilishi, hana nguo,
He is naked without any cloth.
shuka ni moja
He only had one sheet,
ile angaa unaweza kuvaa utoke nje kwa majirani,
the one that you could put on or cover yourself when you get out, together with his wife.
yeye na mkewe. Na ushuhuda unashuhudiwa kila siku hapa.
And that testimony was testified every day here.
Haleluya.
Hallelujah.
Naambiwa ndugu fulani yeye alikuwa na umasikini ule wa laana kabisa hivi.
I'm told, brother so-and-so, he was so poor.
Sasa ni asubuhi kukicha,
So it's a morning when he comes,
mama achukue shuka hiyo ajifunge, aende kuchota maji na kutafuta mboga shambani, alafu arudi.
the mother to take that sheet and cover herself and go to fetch water and look for the radish in the farms. And then she comes back.
Sasa
And then when she comes back
akirudi kwa nyumba
in the house, she doesn't get out anymore because the clothes are torn.
hatoki tena, maana nguo ni matambara. Shuka hiyo baba anachukua, maana ndio shuka nzuri angalau, na anajifunga na yeye, anatoka kusalimia ndugu zake na majirani.
The same sheet, the father takes it now because it was good. And he ties himself with that. He goes out and greets his brothers and neighbors.
Sasa huyo mama huyo huko ndani ya nyumba huko hatatoka, na anachukua kiti anaweka hapo nje kwa mlango hapo.
Now the mother inside the house will not get out. And she's taking a chair. She puts outside next to the door.
Mlango ndio huu, anaweka hapo kando, ili mgeni akija, jirani akija kutaka kuongea na yeye, anasema wenyewe huko, anamsalimia akiwa huko ndani,
The door is here, just next to the door. So that if a neighbor comes, the neighbor comes to share to her, she says, anyone here? She's just greeting him from outside, from inside.
anagusagusa visufuria huko ndani, aonekane yeye ana kazi nyingi.
She's cleaning the utensils inside to be seen, busy.
Anamwambia karibu, kiti ndicho hicho, ukae hapo.
It is a welcome. There's a chair outside there. Just sit there.
Haya, wanaongea.
Okay, they talk.
Haya, sasa yeye anaongea akiwa ndani.
So now, she's speaking while inside.
Mimi huku ndani na shughuli nyingi, ulikuwa unasemaje?
Okay, I'm busy inside here. What were you saying?
Kumbe sisi shughuli nyingi, hakutokeki nje, maana hali si hali.
Yes, not busy. She could not come out because she wasn't able to come out.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka wamalize mazungumzo mpaka jioni.
Until they finish the conversation to evening.
Leo nikishuhudiwa baba huyo ana suruali nzuri, ana suti, anavaa tai.
Today, when I'm testified to that the same father has a very good trouser, has a suit, is putting on a tie.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Nilikuwa nikimuona huyo mzee hapa, naambiwa huyu ndiye anashuhudiwa huyu,
I used to see that old man here. I was told this one here, this is the one we're being testified about.
kutoka kwa shuka moja, leo ana shati nzuri, tena anapiga pasi kila siku, anabadilisha suruali.
From one sheet, today he has a good shirt. And again, he's ironing every day. He's changing the trousers.
Nikaamini Mungu wa missionary, Mungu wa missionary ni Mungu aondoaye umasikini.
I believe God of missionary, God of missionary is a God who takes away the poverty.
Mimi nami anashuhudia hivyo, mimi nami suruali ni moja na shati ni moja, niko hapa hapa, nimemaliza masomo.
I too am testifying that because I also have one trouser and the shirt is also one. I'm here after schooling.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimenunua suruali yangu moja ndefu na shati moja, usiku nafua na yanika bathroom hapo.
I bought one trouser and one shirt too. I washed at night. Then I dry it in the bathroom.
Asubuhi narauka imekauka na joto.
In the morning I wake up, it's dry, then I put on.
Nikapata imani kwamba hata mimi nami umaskini nilionao utaondoka.
I got the faith that even I too, the poverty that I have will go away.
Aliyeondoa kwa yule, hata mimi nami ataondoa.
The one who removed the poverty in that one, he will also remove in me.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mimi nami aliyeondoa maskini kwa yule baba yule, hata mimi nami Mungu huyo huyo wa missionary kwa jina la Yesu ataniponya, ataondoa kwa jina la Yesu.
I too, the one who removed and took away the poverty from that one there, from that father, will also, God of missionary, in the name of Jesus, he will heal me. He'll remove in the name of Jesus.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Mungu wa mwanzilishi kwa kuvumilia na kwa kuamini na kwa kuwa na hakika moyoni.
God of the founder, through persevering and believing and being sure in my heart.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na kutubu laana za kudharau baba na mama na kulani hata mikorosho yake ifilisike.
And repenting curses of despising my father and my mother, and even cursing his cashew nuts to dry up.
Mimi ni Mungu huyo wa mwanzilishi.
I truly, it's God of the founder.
Nilifika mahali siku moja nikasema, ikiwa baba ana mali zote,
It reached a point one day, and I said, if my father has all this wealth,
twaenda kulimia mashamba ya wajomba tupate pesa
we are going to work in cashews, in people's farms, and the neighbors' farms.
na mashamba ya majirani. Sisi heri hiyo mikorosho ikauke basi,
No, it's better for the cashew nuts to dry up so that you may know he has nothing.
tujue hana kitu, twalala njaa maana hana kitu, kuliko sasa hana kitu
We are sleeping without food because he has nothing. Instead of he has nothing
kwa sababu ya ulevi.
because of drunkenness.
Haleluya.
Hallelujah.
Rehema za Mungu
The mercies of God,
kwa maombi ya mtumishi wake, kwa kufundisha kizuizi cha mema ni nini?
through the prayers of his servant, through being taught the hindrance to my good is sin, repenting, repenting, repenting.
Ni dhambi. Kutubu, kutubu, kutubu. Mungu yuko jamani, anasamehe dhambi.
God is present really. He's working.
Yesu damu yake ilimwagika isamehe maovu ya wanadamu.
Jesus' blood was shed to forgive all the iniquities of human beings.
Usiwe humu ukakata tamaa kwa sababu hujafikia mema.
We should not be here giving up because of not reach to good things.
Amini Mungu amwanzilishe.
Believe in God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kuamini, kwa ushuhuda huo, nikaamini siku moja mimi nami nitabadilisha shati na suruale, maana aliyefanya kwa yule, aliyeondoa masikini kwa yule, hata mimi nami ataniondolea hata hiyo laana ambayo imefanya nisipate mema.
Through believing, through those testimonies, I believed one day I too will change a shirt and the trouser too. Because the one who worked in that brother, the one who took away poverty in that person, will also take away from me. Even the curse that is stopping me from getting the good things, the Lord Jesus will heal me.
Bwana Yesu ataniponya. Kwa hakika Mungu wa missionary huyu, kwa jina la Yesu mwanawe, kupitia na watumishi wake, na leo kupitia na mtumishi wa Mungu Emmanuel Mzungu,
Truly, God of missionary, in the name of Jesus, his son, through his servants, and today through the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, I'm able to change a shirt.
naweza badilisha shati hata mwezi uishe, nabadilisha.
Even the whole month, I'm changing.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hivyo usiwe hapo ukakata tamaa wala ukavunjika moyo.
You don't be here giving up. Nor should you faint.
Kinachookoa mtu ni imani yake, ile hakika ulionayo moyoni, na hakika itakaa ndani ya moyo wako.
What saves someone is his own faith. The certainty you have in your heart. And the certainty will dwell in your heart if you are enabled to remember whatever you saw.
Ukijaliwa mtu akukumbuka shuhuda, uliona nini, ulisikia nini
What did you hear?
Bwana Yesu aliyoyafanya kwako na kwa wengine.
The Lord Jesus, whatever he performed in you and to other people, take those to them that it was done.
Chukua hayo. Wao waliofanyiwa ni wanadamu kama wewe, wanadamu kama wewe, na Mungu wetu hana upendeleo, anafanya kazi kwa kila aaminiye.
They are human like you. They are human and have blood like you. And our God is not a respect of person. He works to anyone who believes.
Yeye hana upendeleo, anafanya kazi kwa kila aaminiye.
It's not a respect of person. He works to any that believes.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee huyo Mathayo.
Read for us the book of Matthew.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakika yaja na imani inakaa kwa mtu anayekumbuka alifanyiwa nini katika maisha yake.
Certainty comes through and the faith is dwelling. One who is unable to remember what was done to him in his life.
Haleluya. Na kila Mkristo aliyokombolewa na damu ya Yesu lazima una kitu Mungu alikufanyia.
Hallelujah. And every Christian that was redeemed by the blood of Jesus, there must be something that God did too.
Sasa ujaliwe kila wakati kukumbuka, kukumbuka, kukumbuka uliona nini, ulifanyiwa nini, uliona nini kwako na kwa wengine waliomwamini Bwana Yesu.
So you should be enabled every time to remember, to remember, to remember whatever you saw, whatever was done to you, whatever you saw in you and in other people that believe in Jesus.
Utaumbika moyo wa hakika na imani moyoni mwako.
The heart of certainty will be created in you and the faith in your heart.
Hawa hawakukimbilia Bwana Yesu bure, walisikia hata Bartimayo yule kipofu alipona, leo anaona.
These ones here, they never ran to Jesus in vain. They heard. Even Bartimaeus, the blind man, was healed. Today he's seeing.
Bartimayo yule tumjuaye Amepona kwa jina la Yesu.
Bartimaeus, the one we know, He has been healed in the name of Jesus.
Wakapata imani, sisi nasi tutamwendea.
And they follow the faith, us too will go to him.
Ikiwa alifanya kwa ndugu yetu Bartimayo, nasi tutaenda.
If he performed a sign in Bartimaeus, we'll also go there.
Haleluya!
Hallelujah. They went unto him, being sure if he worked in Bartimaeus,
Wakamwendea wakiwa na hakika, ikiwa alifanya kwa ndugu yetu Bartimayo, sisi nasi upofu wetu atatuponya.
us too, he will heal us our blindness.
Hakika inakaa ndani ya mtu akumbukaye aliona nini.
Certainty dwells in somebody who remembers what he saw.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee
Read for us.
Mathayo
Matthew
9:27 mpaka na 8.
9:27, 28.
Twapitia huko, lakini lengo tunaloliendea ni kukumbuka.
We are going through that way, but the idea that we are heading to is remembering.
Haleluya!
Hallelujah.
Ujaliwe moyo wako kila saa kukumbuka ulioyaona na ulioyasikia na uliotendewa.
Should be enable your heart every time to remember whatever you saw, whatever you heard, and whatever was done to you.
Utakuwa mtu wa imani kubwa sana na utakuwa mtu wa shukurani saa yote.
You will be one with great faith indeed, and be one who is so grateful indeed.
Haleluya!
Hallelujah.
Shetani silaha yake ni kusahaulisha mtu aliyoyaona na aliyoyasikia, basi atakuweza.
The devil's weapon is to make you forget whatever you saw and whatever you heard. Then he'll overcome you.
Atakwambia tangu uokolewe una kitu gani umepata?
He'll tell you from the time you are saved, what have you got?
Una maendeleo gani umepata wewe?
Do you have any progress here?
Unapoteza wakati wewe.
You are just wasting your time here.
Ugonjwa huu utakuua huu.
This sickness will kill you.
Na una mengi uliyoyafanyiwa, na una mengi uliyoyasikia wengine walifanyiwa, hata umewaona kwa macho waliofanyiwa makubwa kuliko lako hilo.
And there are so many things that are done to you. There are so many that you heard people receiving until you have seen them with your own eyes. Those that had big issues than yours.
Lakini anakufunika usikumbuke hayo, hayo yote uyasahau,
But he covers you so that you may not remember that and forget all that
mpaka ana drain, anaondoa kabisa moyoni mwako
until he removes totally in your heart so that you may not see Jesus to be able.
usione Yesu anaweza, atakunyonga.
He'll kill you.
Tusomee.
Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, "Uturehemu, mwana wa Daudi." Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, "Mnaamini kwamba naweza kufanya hili?" Wakamwambia, "Naam, Bwana." Ndipo alipowagusa macho akasema, "Kwa kadri ya imani yenu mpate." Macho yao yakafumbuka. Na Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, "Angalieni hata mtu mmoja asijue."
And when Jesus departed thence, two blind men followed him, crying and saying, Thou Son of David, have mercy on us. And when he was come into the house, the blind men came to him, and Jesus said unto them, Believe ye that I am able to do this? They said unto him, Yea, Lord. Then touched he their eyes, saying, According to faith be it unto you. And their eyes were opened, and Jesus straitly charged them, saying that no man know it.
Amen. Ndio tunarudi kusema kinachookoa mtu ni imani yake na hakika yake aliyo nayo moyoni kwa Bwana Yesu.
That's why we go back and say, what saves someone is his own faith and the certainty in his heart.
Na huu moyo wa hakika na imani kwa Mungu yaja kwa mtu saa yote akumbukaye na aonaye ni matendo gani makuu Bwana Yesu amefanya, iwe ni maishani mwake au maishani mwa jirani au kwa ushuhuda aliyousikia moyoni mwake mtu huyu, mtaumbika ile hakika na ile imani kwamba ikiwa Bwana Yesu alifanya hili kwa jirani yule na kwa Bartimayo yule na kwa Dorcas yule, hata alikuwa amekufa tena akafufuka, hili langu ni nini na hili langu ni nini?
And this heart that is sure and the faith in God comes to someone every time who remembers and who sees the great works the Lord Jesus did in his life, or maybe in the neighbor's life, or maybe through the testimonies that you've heard in your heart. The certainty will be created and the faith that if the Lord Jesus performed this to that neighbor and to Bartimaeus too, and to Dorcas too, in fact, she had died, and again she resurrected. What is mine too? And what is mine?
Mtu saa yote akumbukaye.
One who remembers every time.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi kilichoniokoa ndicho hicho hicho.
Whatever saved me is that one there.
Nina umaskini wa laana na kutokuwa na mbele wala nyuma, lakini saa yote nakumbuka shuhuda za watu waliofanyiwa makanisani.
I was so poor and completely destitute. But every time I remember the testimonies people testify.
Haleluya!
Hallelujah.
Saa yote nakumbuka ikiwa mtu yule aliokolewa na dada yule akaokolewa kwa imani, basi Mungu huyo huyo wa missionary aliye ndani ya mtumishi wake, hata hili langu hili kwanza si zito kuliko hilo.
Every time I remember, if that person there was saved, and that sister too was saved by faith, now the same God of missionary who is inside his servant, this one too, this mine, is not big.
Haleluya!
Hallelujah.
Si zito kuliko hilo, si zito hili kuliko hilo.
It's not that big. It's not big like the other one.
Mungu wa atafanya, Mungu wa missionary atafanya, Mungu wa mwanzilishi atafanya.
God of will do it. God of missionary will do it. God of the founder will do it.
Alafu nasikiza watu wa Mungu wanahubiri nini?
And again, listen to the people of God. What are they preaching?
Kizuizi ni nini?
What is the hindrance?
Ni dhambi za mtu, natubu na kuacha.
The sins. I repent and forsake them.
Maana ikiwa hao walikuwa na magonjwa sugu,
Because if them, they were so sick,
waliponaje?
how are they healed?
Kama walitubu dhambi zao na wakaacha, mimi nami natubu.
If they repented their sins and forsook them, I too am repenting.
Nikawa na hakika siku moja asima hii na TB hizi na kaswende za laana sitaziona tena maishani mwangu, sitaziona tena maishani mwangu.
I was sure with that. One day, asthma came and tuberculosis and all the syphilis of a curse. I'll never see them again in my life. I'll never see them again in my life.
Haleluya!
Hallelujah.
Moyo unaombika hakika. Kwa nini?
Why certainty created my heart?
Nakumbuka saa yote.
I remember every time.
Haleluya!
Hallelujah.
Ishara ya kwanza niliyoiona hapa ilipokuja mkutano wa kwanza mwaka wa 76, ishara ya kwanza niliyoiona hapa hapa,
The first sign that I saw when I came for the first crusade during in 1976, the first sign that I saw here,
wale wandugu wawili wa wanaume wale,
two brothers,
mmoja alikuwa ameanza kufura,
one was swelling.
unaitwa mshipa ule.
It's called hydrocele.
Haleluya!
Hallelujah.
Wale wandugu wawili wale,
Those two brothers.
two brothers yao. Amen.
Amen.
Mmoja alikuwa ameanza kufura hivi,
One had started swelling.
hata nikivaa suruali mpaka nijibambanye, nijaribu kufunganya huku na huku mizigo hiyo.
Even if I put on a trouser, I need to be so cautious.
Nikawa karibu huko kwetu huko, nimwambie baba nipeleke ugangani.
I was at our home. I was almost to tell my father to take me to the physician.
Nilikuwa nimesikia huko pande za Digo, na ukivuka mpaka kwa ndugu zetu huko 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 Mbeya wapi, kuna waganga wataalamu wakubwa.
I had heard that in Digo area, and when you go beyond the border, to our brothers there, in Mbeya, there are so special physicians there.
Ikawa karibu nimwambie baba nipeleke huko.
I almost told my father, take me there.
Amen.
Amen.
Lakini wakati nikiwaza nimwambie baba,
But when I was thinking twice to tell my father that way,
nikakutwa na Bwana Yesu
I was made by the Lord Jesus in 1976.
miaka hiyo ya 76. Haleluya.
Hallelujah.
Kutwa na Bwana Yesu
I was made by the Lord Jesus
huko kwetu huko kwa dini yetu huko Januari tarehe 20.
at our home, in our religion.
Mimi nakumbuka kabisa Januari tarehe 20 mwaka wa 76 ndio nilipokea hotuba ya kuokoka huko kwa mji wetu, na nikawa nimeamua kabisa
I was 20 years. January on 20th in 1976, that's when I received the prayer of repentance in our home. And I decided truly to follow the Lord Jesus.
kumfuata Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Nimechokana na mizizi
I was tired with the herbs and all the tablets.
na vidonge. Nilikula vidonge mimi mpaka mwili ukawa uchungu.
I took tablets until my tooth and my mouth was bitter.
Na sanduku la mabati ndogo hivi kama briefcase, limejaa aina ya kila dawa ya madaktari.
I had a box, like a briefcase. It was full of any kind of remedy.
Maana ilianza kuaguliwa kwa waganga wa kienyeji, magonjwa ya TB yakashinda.
Because when I'm treated in the physicians, all the tuberculosis overcame them.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikapelekwa Kilifi na kohoa damu, mwili hauna amani.
I was taken to Kilifi. I was coughing blood. The body was not fine.
Daktari wangu niliyemkuta huko,
My doctor, I found him there.
nilikuja nikamfahamu, kumbe anaitwa Mr. Mutinda.
I came and realized him later. He's called Mtinda.
Nilipokuja hapa Mariakani miaka ya huyo nyuma, nikamwona na kliniki yake pale
When I came to Mariakani, at back, I saw his clinic just next year,
pale jirani na mzee Mwita pale.
next to the Olamwita.
Kakumbuka huyu mzee huyu mwaka wa 71 nikiwa mimi ni mgonjwa mahututi
I remember this man here in 1971, when I was critically sick, coughing blood, the body was not okay.
na kohoa damu, mwili hauna amani. Nilipelekwa Kilifi huko mwaka wa 71 na baba na mama na majomba wananipenda, ni mgonjwa, nimejaa uchungu wa rohoni, chuki na baba na mama, nimefukuzwa karo na baba amejaa mikorosho.
I was talking to Kilifi in 1971, together with my father and my mother and my uncles too. They loved me. I was sick. I was filled with bitterness in my soul, hatred towards my father and my mother. I was chased out of school because of school fees. And my father is rich of cashew nuts.
Uchungu huo na chuki hizo zikapasua kifua huko ndani,
That bitterness and that hatred broke my heart inside.
nakohoa pupu, ni damu.
I'm coughing. It's blood.
Waganga wakaagua wa kienyeji.
And the physician tried all the traditional men.
Nilienda kwa mganga siku moja, amechora mchezo kama ule wa watoto wa kuruka,
I went to a physician one day. He had structured and drafted.
amechora na choki nyeupe, ni jivu.
He had drafted with a white chalk, with ashes.
Watoto wana mchezo yao ya kucheza hivi na
People are there skipping. Yeah.
Sasa amechora, nimepelekwa na wazazi wangu.
So it drafted such a kind of, I was taken there by my parents.
Mganga amechinja kuku, kichwa kimeanguka,
The physician has slaughtered the hen, the head is down.
anarudi huku.
Then he comes to this side.
Haya, anampa kuku, anayerusha hivi,
He Throws the hand behind.
alafu anasema tembea, enda huko.
And again he says, walk.
Nikirudi huku, huku anarusha tena naanguka huku.
When I come this side, he again throws the hand behind.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilichanjwa mwili huu wangu, nikachanjwa mwili huu wangu na kupakwa mizizi, dawa zao nyeusi.
I was treated, my body, and treated and be smeared all kind of herbs.
Wapi?
It was impossible.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikashindikana.
It was impossible.
Baba wakanibeba mpaka Kilifi District Hospital, nikalazwa.
My father carried me and took me to Kilifi District Hospital. I was admitted there.
Madaktari wakapima ugonjwa uko wapi,
And the doctors examined, there was no disease.
wakapima damu, hakuna ugonjwa.
They examined my blood, there was no disease.
Ninakohoa.
I was coughing.
Huyo daktari wangu huyo, baba yetu huyo marehemu sasa.
That doctor, our father the late now.
Amen.
Amen.
Mtu mweupe mrefu.
He was very wide, tall.
Akaja siku moja akaniambia, kijana, nataka choo yako, choo yako tukaipime.
He came one day and told me, young man, I want your stool. I want your stool.
Unasikia?
You hear?
Akanipatia chupa ndogo kama ile ya vijiti vya kutoa nyama imekwama kwa meno ile.
He gave me a very small bottle, like that one of the toothpick container.
Enda ulete choo yako.
Okay, go and bring your stool here.
Sasa sisikii saa hii haja.
So I don't feel like relieving myself.
Sikumwambia hivyo mimi, lakini ameniambia anataka haja kubwa yangu.
I never told him that way. But he has told me he wants my stool.
Haleluya.
Amen.
Kwa imani, maana tumaini langu ni daktari.
By faith, because my hope is the doctor,
Nilienda kwa chooni, msalani, na kwa imani, kila kitu ni kwa imani jamani.
I went to the washroom, to the toilet, and by faith, everything is through faith.
Kwa imani haja ilikuja.
By faith,
Kwa imani.
by faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamega kidogo, nikatia kwa chupa, nikafunga, nikanawa mikono, nikamletea.
I took a portion of it and put it in the container. Then I tied it up, washed my hands, and brought it to him.
Nione aibu vipi?
How could I be shameful?
Na wanang'ang'ana nipone, nami sijamjua Mungu.
And they are trying so that I may be healed. I have not yet known God.
Wakaenda wakapima, wanasema hatuoni kitu.
They went and examined. They say, we don't see anything here.
Haya, nikawekwa kwa ambulance,
Now, I was put in the ambulance.
kaletwa mpaka Makadara, nikapimwa kifua.
I was brought to Makadara. Then I was examining my chest.
Mwisho wa yote wakasema, picha inasema kifua kimeharibika kwa sababu ya TB.
At the end of the day, they said, the picture that you're getting are saying your chest is spoiled because of tuberculosis.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ni nini?
So what should we do then?
Baba akaambiwa, chukua mwanao aende nyumbani, asifanye kazi ngumu yoyote maishani mwake.
My father was told, take your child, let him go home. He should not carry any manual work at all in his life.
Kama ni shuleni asiende mbio, wala shambani, wala kazi yote ngumu asifanye.
If it's school, he should not run. Even in the farm, even any manual work, he should not do it.
Wakanipatia kadi, huyu ameugua na TB asifanye kazi ngumu.
Then they give me a card. This one has suffered from TB, he should not work manually.
Na nikawa kweli sifanye kazi ngumu.
And truly, I never used to work any manual work.
Haleluya.
Yeah, hallelujah.
Sasa nikawa scrap mimi.
So I was just like a waste.
Watu wanaenda shambani mji wote, mimi nabakishwa pale.
People are going to the farm, they all home. I remain at home.
Ni kijana mkubwa
I was that big boy.
na mji wetu ni mkubwa.
And our home too is so big.
Wamama wameenda shambani, wa baba mkubwa, baba mdogo, baba mdogo, baba mdogo, baba mkubwa wameenda shambani.
The ladies have gone to the farms. My uncles, all my uncles, they've gone to the farm.
Mimi ni mkubwa wa kuenda shambani, lakini inabidi nikae nyumbani, siwezi kufanya kazi.
I'm big enough to go to the farm, but I was forced to stay at home. I'm not able to do any manual work.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kule kushinda nyumbani pale, kule kushinda nyumbani pale, na mimi nimejua mabaya na mema, nikaingia dhambi zingine nyingi nyingi tu,
So staying at home, yeah, staying at home, and I already knew what is bad and evil. Other sins and strength came to me.
na hao wadogo ambao nimeachwa nao pale.
Together, the young ones that were left together with me at home.
Sikujua hilo.
I never knew that.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilipokuja hapa, nilipovutwa na Mungu huyu wa mwanzilishi,
When I came to this place, when I was pulled and drawn by this God of the founder,
baada ya kuokolewa kwa dini huko, naombewa kila siku sipati mema.
after being saved in the religion, I'm being prayed for every day. I don't get anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Madaktari wameshindwa, madawa yameshinda.
The doctors have been defeated. The herbs have been defeated too.
La mwisho alionambia mimi enda nyumbani usifanye kazi ngumu.
The last thing they told me is you should go home and never work manually.
Baba na mama nao wakawa hawezi kitu tena.
My father and my mother too could not be able to do anything more than that.
Nanywa madawa kila siku.
I was taking drugs every day.
Wakawa wanangoja nife au kama ni kuishi ni Mungu.
They were waiting for me to die or live by the grace.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio katikati ya maisha nikaokolewa, nikaombewa toba, naombewa kila Jumapili.
That's why in the middle of my life, I was saved. I was prayed for the prayer of repentance. I'm prayed for every Sunday.
Naona kama heri, lakini ugonjwa hauendi.
I feel like the disease is going away, but it's still there.
Lakini siku moja nikasikia Mariakani kuna mtu
But one day, I heard in Mariakani there's someone.
anaitwa Elisha.
It's called Elisha.
Yeye anahubiria watu wajue Kizuizi cha mema ya mtu ni nini?
He's preaching to people They should know the hindrance of their good.
Ukiona unaamini Mungu kwamba anaweza na unaombea shida haiponi, huwa kuna dhambi ndiyo imezuia.
Once you believe in God that is able, and you are praying for a problem but it's not healed, there must be a sin. That's what is depriving you.
Maana Mungu anasema mkono wangu si mfupi hata niunyoshe usipone, wala sikio langu si zito, lakini maovu yenu, maovu yenu, chuki zenu kwa wazazi na dhambi zenu za ujanani, za kukaribia jamii ya karibu.
Because God says, my hand is not shortened not to reach and heal. Neither is my ear heavy, but your iniquities, your iniquities, your hatred toward the parents, and your youthful sins, having affairs with your relatives.
Amen.
Amen.
Ndizo hufanya maovu kama hayo.
That makes such iniquities.
Hata leo uone unaombewa, unaamini kweli Mungu, lakini uone jambo hili haliponi mpaka utafute kujua.
Even today, many are being prayed for. You believe in God, fine, but this thing is not being healed until you seek to know.
Nikatoka huko nikasikia Mariakani kuna mto, nikajaliwa kuja hapa.
I came out of that place and I heard there's a man in Mariakani. I was enabled to come here.
Haleluya.
Hallelujah. I was taught, young boy, these sicknesses, it's not being bewitched,
Nikafundishwa, kijana, magonjwa haya sikurogwa, maana baba na mama walikuwa wameenda kwa wataalamu, wataalamu wa kienyeji,
because my father and my mother had gone to the specialist, to the specialist, traditional specialist.
wakasema mwanao aliwezwa na wachawi,
And they said, your son was disabled by the witchcraft.
maana waliona atasoma awe na elimu atakufaa kesho,
Because they saw he'll go to school and benefit you tomorrow.
ndio wamemweza ili afe.
That's why they disabled him.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikachukia babu na majirani, lakini nilipoletwa hapa nikaambiwa sivyo kijana, kinachoua mtu ni dhambi zake.
I hated my grandfather and the neighbors. But when I was brought here, I was not, that's not the case, young man. Whatever kills someone is his own sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nifanyeje?
So what should I do?
Kubali.
Accept.
Dhambi ni nini?
What is sin?
Kudharau baba, kuchukia wazazi, kulani wazazi, zinaa.
Despising your father, hating the parents, cursing the parents, fornication.
Amen.
Hallelujah.
Kukaribia jamii za ukooni.
Having affairs with your relatives.
Haleluya.
Hallelujah.
Michezo ile ya kule nyumbani ya katoto katoto, he.
Maybe the games you used to play at home. You're still young, okay?
Alafu watu wanajifunika shuka.
And then you cover yourself with a sheet.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna cha shangazi,
There's nothing like an aunt there.
hakuna cha ndugu.
There's nothing like a brother here.
Nikaambiwa maneno kama hayo
I was told such issues
ndio anaweza kufanya mtu awe na uvimbe kama huu hapa, huu wa sehemu za siri huu.
are the one that can make someone to have such a swelling like this one here in the private place.
Oh, ndio nikakumbushwa maneno.
Okay? Okay? I was made to remember.
Haleluya.
Hallelujah.
Wahubiri wangu walikuwa wameniombea huko, lakini hapa nikafundishwa maneno.
The preachers who prayed for me outside there. But in this place, I was taught about the words.
Nikasema sasa nifanyeje?
I asked them, what should I do?
Nikaambiwa ni useme kweli
I was told, you should say the truth.
kama uliendea njia hizo.
If you went through those ways, I told them it's very true.
Nikawaambia ni kweli, hapa ni kweli na hapa ni kweli.
It's true here, and it's true here.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nilikuwa naona hayo ni ya utotoni, tulikuwa hatujakuwa watu wazima, hatujakomaa.
I felt maybe those ones, they are childish things. We were not adults yet. We were not adults.
Nikaambiwa mlikuwa hamjakomaa mlipotoka hapo,
I was told, were you not matured when you left that place?
mlimwambia baba na mama,
Did you tell the father or the mother?
si mlificha, mlikuwa mnajua mema na mabaya.
You hid them. You knew bad and evil.
Hiyo ni dhambi.
That is a sin.
Nikakubali, nikaombewa.
I accepted. I was prayed for.
Mkutano huo wa kwanza wa Pasaka ya 76 hapa, mkutano huo ulikuwa ni siku 3, uvimbe ukapona, sijaondoka hapa.
During that first crusade of Easter in 1976, it was for 3 days. The swelling went away before I left that place.
Haleluya.
Hallelujah.
Ishara yangu ya kwanza niliyoiona Miracle Revival, huo uvimbe huo, yule ndugu aliyekuwa amefura alipona katika siku 3 hizo hapa hapa.
That is the first sign I saw in Miracle Revival. That swelling, the brother that had swollen was healed in those 3 days here.
Ndio nikapata hakika, ikiwa uvimbe huu umepona, hata hii TB itapona, hata kule kukohoa damu nitapona.
That's why I got the certainty. If this swelling has been healed, even tuberculosis will be healed too. Even coughing blood will be healed out of me.
Nikaambiwa enda nyumbani, fanya kazi ngumu, usiogope kwenda shambani tena.
I was told, go home, do manually, work manually. You should not fear going to the farm anymore.
Haleluya.
Hallelujah.
Madamu umekubali, ulichukia wazazi na kulani baba na kumwazia kufa
Provided you've agreed, you hated your parents and cursing your father and thinking death upon him and despising your mother, believe you've been forgiven.
na kudharau mama, amini umesamehewa.
Okay?
Uvimbe umeenda huu.
The swelling has gone away.
Hata leo navaa suruali.
Today I'm putting on a trouser.
Bas.
Okay?
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaenda nyumbani.
I went home.
Walikuwa wazazi wangu wanajihadhari.
My parents were so cautious.
Jumamosi ni siku ya shule.
On Saturday, I was not going to school.
Hawaniambii niende shambani, lakini nilipotoka hapa nikawaambia leo ni Jumamosi, naenda shambani.
They don't tell me to go to the farm. But when I left this place, I told them, today is a Saturday, I'm going to the farm. They told you, stop it.
Wakaniambia we wacha wazimu wako. Huko Mariakani ulilishwa nini huko Mariakani?
In Mariakani, what are you fed with?
Daktari alisema wewe usifanye kazi ngumu.
The doctor said, you should not work manually.
Nikawaambia hapana, kule nimeombewa
I told them, no, I've been prayed for,
na naamini nimepona.
and I believe I've been healed.
Mama anasema mwanangu, mwanangu, yule wa Mariakani yule anakudanganya wewe.
My mother says, my son, the one in Mariakani is lying too.
Wajueje yeye akiwa huko yeye?
How do you know?
Anakula kile, anasaidia na lile.
Maybe he's eating, he's supporting himself through what you say you've been healed.
Wewe unasema umepona, hata leo umekuja hapa,
Even today you've come here,
mizizi umeiacha, vidonge unakataa kuendelea kula.
you've forsaken all the herbs. You are no longer taking the drugs.
Hata leo wasema unashika jembe waenda shambani.
Today you are saying you're going to the farm.
Sisi hatuna haja na wewe uende shambani, kwani hilo shamba limetushinda sisi kulima mpaka wewe uende?
We don't need you to go to the farm. Are we defeated to cultivate the farm for you to go there?
Nawaambia niacheni niende shamba.
I said, just leave me to go to the farm.
Wakinitafuta niko Ngamani.
When they were looking for me, I was already there in the farm.
Kuna shamba la Wachonyi hapa inaitwa Ngamani.
There's a Chonyi land here.
Hiyo ndio bara yetu hii.
That is a place.
Amen.
Amen.
Mvua zikinyesha ile sawa sawa ile, ni mahindi yanaenda hivi.
When it's raining heavily, the maize is growing healthy.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakinitafuta niko shambani nalima, alafu nikohoe, alafu nilime, alafu nikohoe.
When they were looking for me, I was already in the farm. I'm digging, then I see them. I dig, then I cough a little bit.
Naamini kwa jina la Yesu shetani umeshindwa.
I believe in the name of Jesus. The devil has been defeated.
Nilime alafu nikohoe.
I dig and cough.
Baba anakuja na mama, mwanangu wewe hili vumbi, wewe mwanangu umekuja nini?
The father comes to the mother. My son, my son, why have you come here?
Nawaambia niacheni, natia imani kwa matendo.
I tell them, just leave me. I'm putting faith into action.
Nilime, nilime, alafu nikohoe, alafu nilime.
I dig, I dig. Then I cough, then I dig again.
Nikaamini maombi ya missionary niliombewa na mhubiri wake, na nimejua kilikuwa kinanisumbua ni nini.
I believe the prayers of missionary that I was prayed for, and I had known whatever was giving me trouble, it was a curse, it was not a witch.
Ni laana, si mchawi. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Katikati ya wokovu kule kukohoa damu kukaenda kwa jina la Yesu.
In the midst of my salvation, coughing blood went away in the name of Jesus.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Wakasema na siku hizi hakohoi tena kweli.
They said what? Nowadays it's no longer coughing.
Siku hizi hakohoi tena.
It's no longer coughing nowadays, yeah?
Na damu hakuna tena.
The blood is no longer there. Okay. It
Asiweze kwani Jerry.
may be possible.
Haleluya.
Amen.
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 Mungu wetu huyo, Mungu wa missionary huyo aliye ndani ya mtumishi wake, kwa jina la Yesu mwanawe, ni Mungu wa kuokoa, ni Mungu wa kuokoa, ni Mungu wa kuokoa, ni Mungu wa kuokoa.
Our God, God of missionary, who is inside his servant, in the name of Jesus, his son, is the saving God. Is the saving God. Is the saving God. Is the saving God.
Na njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova mwana wa Mungu.
And the ways to get a human being out of death are with him, Jehovah, the Son of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Uvimbe ukapona, kukohoa damu Yesu akachukua,
The swelling was healed. And the coughing blood also, Jesus took it away.
ikabaki asma nayo.
It only remained asthma.
Haleluya.
Hallelujah.
Mashetani wakamenyana na mimi, wakamenyana na mimi, nami Bwana Yesu akanisaidia.
The devils fought me, wrestled with me. And the Lord Jesus helped me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikawa na hakika saa yote nakumbuka, ikiwa Bwana Yesu ameniponya uvimbe sehemu za siri
I was sure. Every time I remember, if the Lord Jesus has healed me in private place and coughing blood, even asthma, he will take it away.
na kukohoa damu, hata asima ataiondoa, ataiondoa, atalichukua.
He will take it away. He will take it away.
Na akichukuacho Bwana Yesu, akichukuacho Bwana Yesu, akichukuacho Bwana Yesu, akichukuacho Bwana Yesu, hakionekani tena.
And whatever Jesus takes away, once Jesus takes something, whatever Jesus Christ takes away, whatever Jesus Christ takes away, will no longer be seen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Basi nikaendelea kuchangamka hivi, nakumbuka aliyonifanyia Bwana Yesu, ikiwa uvimbe umeenda na kukohoa damu kumeenda, leo nalala usingizi wa amani.
So I continue being cheerful, remembering whatever Jesus did to me. If the swelling has gone away and coughing blood has gone away, today I'm sleeping soundly.
Haleluya. Hata huku kuhema huku, asma hii iliyoletwa na uchungu bado Yesu atachukua.
Hallelujah. Even panting, asthma that was brought by bitterness, Jesus will take it away.
Alafu nasikiza ushuhuda wa yale wandugu walifanyiwa.
And I can listen to the testimonies. Whatever the brothers are received, Hallelujah.
Haleluya. Wale wandugu walifanyiwa ushuhuda wa huku na kule, mimi nasikiliza, moyo wangu ukaingia thabiti wa imani na uhakika ukaingia ndani ya moyo wangu.
Whatever was done to the brothers, the testimony is all over. I just listened to them. My heart was so stable in faith, and a certainty came unto me in 2001, getting to 2002, asthma, because of certainty in my heart, and remembering every day, whatever, where God took me out of, He took it away.
Kufikia 2001 kuingia 2002, asima nayo kwa ule moyo wa hakika, kwa kukumbuka saa yote Mungu alinitoa wapi, akachukua. Haleluya, haleluya, amen.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Akachukua, akachukua.
He took it away. He took it away.
Juzi ulikuwa safari kidogo, mahali kukawa na baridi kali, ilikuwa nimeenda mahali kidogo, wandugu wanatafuta majaketi, mimi hata hiyo baridi ndio naitafuta mimi kwanza.
Okay, they were traveling in a very cold place. I had gone somewhere. The brothers were looking for the jackets. Well, I'm looking for this coldness.
Amen.
Amen.
Jaketi nikilitia nasikia joto tayari. Jaketi nikilitia
If I brought the jacket for me, I feel so hot.
nasikia joto. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nilitembea bila hata kulivaa.
Okay, travel without even putting on the jacket.
Hiyo baridi hiyo.
The coldness.
Hiyo baridi hiyo.
That coldness.
Nasikia hata ndio raha yangu.
I feel that's my joy.
Na asima haitaki baridi.
And the asthma with the coldness.
Yesu alikuja.
Jesus came.
Bwana Yesu alikuja.
The Lord Jesus came.
Bwana Yesu alikuja.
The Lord Jesus came so that you may have life and have it in plenty.
Tuwe na uzima. Tuwe na tele. Tuwe nao tele.
And have it abundantly.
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 Si umepona alafu usile chakula hiki na chakula hiki usile na chakula kile usile.
You should not be healed and again the problems comes again. You should not eat this.
Uzima wa Bwana Yesu, uzima wa Bwana Yesu, baada ya kukusamehe dhambi, anakuponya tele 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 tele.
The life of the Lord Jesus. The life of the Lord Jesus. After forgiving your sins, He heals you abundantly, abundantly.
Tafuteni uzima wa tele kwa Yesu mwana wa Mungu.
Seek the abundant life from Jesus, the Son of God.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Na ili ujaliwe, tumalize na Kumbukumbu la Torati.
And for you, let's finish up with the book of Deuteronomy.
Neno ule moyo wa hakika, na ili uwe na moyo thabiti.
The word, a heart that is, and for you to be firm in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujaliwe saa yote kukumbuka ulioyaona, ulioyasikia, uliotendewa, aliyotendewa jirani.
Be enabled every time to remember whatever you saw, whatever you heard, whatever was done to you, whatever your neighbor was done for.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema utakapokwisha kula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na maongeo ya ng'ombe wako kuongezeka, haya usije ukasahau, uwe unakumbuka wana wa Israeli waliposahau walimtenda Mungu dhambi.
That's why he says, once you've eaten and filled and building a precious house and all your animals being fruitful, you should not forget. You should be remembering the Israelites, when they forgot, they committed sin against God.
Wakasema, Musa umetuleta hapa tufe na njaa jangwani hapa.
And they said, Moses, you've brought us in the wilderness to die out of hunger. In the wilderness.
Mungu alimuona ishara zile zote na mema yale yote mlioyaona jamani.
God saw him. All those signs and all those good things that you saw there, they said, no, do away with them.
Wakamwambia wachana nayo, kwani hakukuwa na makaburi huko Misri?
Were there no graves in Egypt?
Misri kwani hakukuwa na makaburi?
In Egypt, were there no graves?
Hata utulete hapa jangwani tufe.
For you to bring us into the wilderness and die?
Wamesahau jamani, maji kugeuka damu.
They had forgotten dearly the water turning to blood.
Haleluya. Na mvua ya mawe ile ilionyesha, na inzi kujaa Misri, na vyura kujaa Misri.
Hallelujah. On the hailstones, all the flies filling Egypt, all the frogs filling Egypt.
Wamesahau yote hayo.
They've forgotten all that. You've forgotten, fine.
Mumesahau. Mtu ukijaliwa kusahau, ukipewa kusahau, moyo upewe kusahau, utakosa shukurani na ni rahisi kumtenda Mungu dhambi.
Once you are enabled to forget, should you be given to forget? Should you be given to forget? You'll never be grateful. And it's very easy for you to commit sin against God.
Na ile imani ndani mwako na hakika ya moyo wako itaondoka.
And the faith in you and the certainty of your heart will go away.
Lakini ukijaliwa kila saa kukumbuka matendo makuu aliyofanya Bwana Yesu kwa Biblia na kwa ndugu zako uliookolewa nao, walifanyiwa nini?
But should you be enabled every time to remember the great works that the Lord Jesus did in the Bible and to your brothers that you are saved together with you, what was done to them?
Thabiti wa imani, uthabiti wa imani.
Stability in faith. Stability in faith.
Hata shida kubwa imekuja, lakini ujaliwa kukumbuka uliona nini, ulifanyiwa nini.
Even if a big problem has come, but you're unable to remember what you saw, what was done unto you, hallelujah, you will be firm.
Haleluya. Utakuwa na kusimama. Tamwambia shetani, toka mbele yangu.
You tell the devil, get out of me.
Bwana aliyenifanyia yale, hata hii dhiki ataniondolea.
The Lord who did that to me, in fact, he'll remove this tribulation from me.
Ninyi mnapewa kusahau nini?
You are given to forget.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi hata asubuhi nimekumbuka jamani.
In the morning, I remember something.
Nikatoka hapo nje
I got out.
nikaangalia pale nilibomoa nyumba ya zamani ile,
Then I looked at the place I demolished my first house called Imani House.
ile inaitwa Imani House.
Ilikuwa na mzizimo, visima tukachimba, halafu nikasimama nikaangalia nyumba ile ambayo imetoka kwa Mungu wa mwanzilishi.
It was so cold. The portals were also there. And again, I stood there. Then I looked at the house I have right now that has come from the God of the Founder Mother.
Haleluya!
Hallelujah.
Tunaita Miracle House,
We call it Miracle House.
ni kilomita nyingi.
Those are so many miles.
Nikaona machozi yananitoka.
I saw myself weeping.
Haleluya! Leo nione sukari hakuna au upungufu ule, na pale Mungu amenifikishia,
Hallelujah. Today I see there's no sugar, or maybe there's such kind of deficiency. And where God has made me rich, I'm given to believe that even whatever I've not reached to, whatever I've not received, whatever I've not been healed of, God of the Founder Mother, in the name of Jesus, in his servant Emmanuel K.
napewa kuamini ya kwamba hata yale sijayafikia, hata yale sijayapata, hata yale sijapona, Mungu wa mwanzilishi kwa jina la Yesu ndani ya mtumishi wake Emmanuel K.
Mzungu, Emmanuel K.
Mzungu atafanya, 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 atafanya.
Mzungu will do and do and do and do and do.
Haleluya, haleluya,
Hallelujah. Hallelujah.
amen.
Amen.
Je, History unakumbuka?
Do you remember his story?
Siku moja nilienda kwa nyumba ya History bwana, kibanda.
One day I went to his story's place. It was Ashanti.
Alikuwa na homa kali mkewe.
He was sick.
Nikiangalia hivi nasema huyu ndugu ana tabu kama mimi.
When I look at that place, I said, this brother is so much trouble like me.
Hey, Mungu, najua siku moja utamrehemu.
God, I know one day you'll have mercy upon him.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Msiwe hapa mkawa na shida na shaka.
We should not be here having trouble.
Tuko mbele za Mungu aokoaye, lakini Mungu, silaha ya shetani ni kukusahaulisha ulioyasikia na ulioyaona, lakini ukijaliwa kila saa, kijana, mzee, mama, kukumbuka Mungu huyu alikutoa wapi, uliona nini maishani mwako.
We are before the God who saves, but the weapon of the devil is to make you forget whatever you heard and whatever you saw. Actually enabled every time. An old man, a youth, a mama, remember where this God took you from. What did you see in your life?
Je, hayo uliyoyaona ni kwa nguvu zako?
Whatever you saw, is it through your capacity?
Ni kwa akili zako?
Is it because of your understanding?
Na kama alifanya yale na yale, mbona hili una wasiwasi nalo?
And if he did that and that, why are you worried with this one here?
Amen.
Hallelujah.
Mbona huoni kuokolewa na hili?
Why don't you see being saved from this one here?
Haleluya.
Hallelujah.
Leo mkienda kwa brother History utatukuza Mungu.
Today when you go to Brother History, you will glorify God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tusomee Kumbukumbu la Torati tumalize.
Read for us Deuteronomy so that you may wonder.
Neno kukumbuka, neno ujaliwe moyo wa kukumbuka uliona nini, ulitoka wapi, ulifanyiwa nini.
The word remembering. The word should be enable a heart that remembers whatever you saw, where you came from, what was done unto you.
Hiyo ni silaha kubwa ya mwongofu hii.
That's a great weapon of a saved person.
Shetani hata kuweza, maana yeye anangoja shida imekuja.
The devil will not overcome you because he's waiting for the problem to come.
Maana Bwana Yesu hakupatwa na shetani alipokuwa hata amefunga saumu, lakini wakati njaa ilipomjia na shetani alipojua huyu amefunga kweli siku 40 na saa hii ameanza kusikia njaa, ndio mjaribu akaja sasa.
Because the Lord Jesus was not followed by the devil when he was fasting. But when he was hungry and the devil knew this one has fasted for 40 days and right now he's feeling hungry, that's when he came for the trials.
Shetani naye anangoja saa shida imekuja, ndio anakujia sasa kujaribu.
The devil too is waiting the time. The trouble has come. That's when he comes unto you.
Amen.
Amen.
Na silaha uwe nayo ni kukumbuka Bwana Yesu alifanya nini na neno lake linasema nini.
And the weapon you should have, you should remember what Jesus did and what does the word say.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamjia, hakumjia wakati yuko kwa saumu na kirohoni, wakati njaa ilipokuja, wakati njaa ilipokuja.
He came unto him. He never came unto him when he was fasting in spiritual world. When the hunger came, when the hunger came, even today the devil comes to a human being when the tribulation has come unto you, when something complicated has come at you, you've been chased out of your workplace, the business is bankrupt.
Hata leo shetani hujia mwanadamu wakati shida imekujia, tatizo limekujia, umefukuzwa kazi, biashara imefilisika, anakuambia kazi gani unafanya kwa kazi?
He tells you, what are you doing here now?
Kutoa kwako si kitu.
Your offering is nothing.
Angalia biashara imeharibika.
Look at your business is spoiled.
Na uliona ishara kubwa sana na miujiza mikubwa sana.
And you saw a very big sign and very big wonders.
Usipokumbuka Mungu alikutoa wapi, atakwambia wewe si kitu, ulipoteza mali yako bure.
If you don't remember where God took you out of, he'll tell you are nothing. You squandered all your wealth.
Utaona huna hata neno la kumpinga nalo.
You'll see yourself not having anything to defend yourself.
Utaona mwambia, ni kweli miracle hii nimefilisika kweli.
You say it's true. This miracle, I'm truly bankrupt.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona ule uthabiti wa kupinga shetani, maana huna unalomuotea
You'll see your firmness and stability to oppose the devil because you don't have something to spot that was done to you.
ulilofanyiwa, huna kazi unayomuonyesha shetani, umesahaulishwa na shetani, atakuweza kweli.
You've no work that you're showing the devil. You've been made to forget by the devil. He'll overcome you truly.
Lakini saa yote ukumbuke ulitoka wapi.
But every time you should remember where you came from.
Mungu anafanya kazi.
God works.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anafanya kazi.
God works. Read for us Deuteronomy 8,
Tusomee Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 12 uteremke hapo chini.
8, 12 Downwards.
Je, wataka silaha?
Do you want a weapon?
Je, wataka silaha ya kuwa na shukurani saa yote na kuwa na imani thabiti saa yote kwa Mungu?
Do you want a weapon of being grateful every time and having stable faith every time in God? Be enabled every time to be one who remembers whatever you heard, whatever you saw, and whatever was performed by the Lord Jesus.
Ujaliwe kila saa kuwa mtu wa kukumbuka ulioyasikia na ulioyaona yaliyofanywa na Bwana Yesu, si yaliyofanywa na babu yako, yaliyofanywa na Bwana Yesu maishani mwako na kwa jirani yako.
Not what your grandfather did, whatever was done by the Lord Jesus in your life and to your neighbors too.
Amen.
Amen.
Ujaliwe kukumbuka hayo, utakuwa na uthabiti wa imani na hakika iliyo thabiti maishani mwako.
Be enabled to remember, you will be very firm and stable in faith, and the certainty that is so firm.
Na mtu akumbukaye saa yote anakumshukuru Mungu saa yote.
And one who remembers every time is grateful to God every time.
Haleluya.
Hallelujah.
Saa yote ni asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa wema wako.
Every time, thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus, for your goodness.
Naamini Baba uliyeniokoa na lile, hata hili utaniokoa nalo.
I believe, Father, who saved me from that will also save me from this one too.
Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
The devil will be defeated in the name of Jesus.
Mtu akumbukaye saa yote ana ujasiri, maana anaona Mungu yuko.
One who remembers every time is strong because he's seeing God present.
Tusomee ndugu yangu.
Read for us.
Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Lest when thou hast eaten and art full, and hast built goodly houses and dwelt therein, and when thy herds and thy flocks multiply, and thy silver and thy gold is multiplied, and all that thou hast is multiplied, then thine heart be lifted up, and thou forget the Lord thy God, who brought thee forth out of the land of Egypt from the house of bondage.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema angalia, utakapokuwa umekula na kushiba, umepona, umebarikiwa kila mahali, una amani kila mahali, zile shida zimekuondokea leo na mema yote, na aliyeyafanya hayo ni Mungu.
He says, behold, once you've eaten and filled, you are healed, you've been blessed all round, you have peace everywhere, the problems have gone away from you. Today you have all kind of goodness, and the one who did that is God.
Basi jaliwa kukumbuka hayo kila saa, jaliwa kukumbuka hayo kila saa, na si lazima iwe ni yale umefanyiwa wewe.
Then be enabled to remember them. Be enabled to remember that every time. And it's not a must for you. Whatever was done to you only.
Ujaliwe wewe kuona saa yote jirani alifanyiwa nini, ni maneno gani katika ndugu zako Mungu alifanya.
Be enabled to see every time what was done to your neighbor. Which words in your brother that God performed?
Ikiwa alitakasa ukoma wa Naamani,
If he sanctified and cleansed leprosy, what is my leprosy?
je, ukoma wangu ni nini? Njaa iliyo nyumbani mwangu ni nini?
What is the hunger in my house?
Ikiwa alifungua macho ya Bartimayo,
If he made Bartimaeus recover his sight, what is the darkness in my eyes?
je, giza la macho yangu ni nini? Kiu ya macho iliyo ndani ya macho yangu ni nini?
The thirst that I have in my eyes, what is it?
Ujaliwe kuona hayo, ujaliwe kuona hayo, ujaliwe kukumbuka hayo.
Be enabled to see that. Be enabled to see that. Be enabled to remember that.
Moyo wako mbele za Mungu utakuwa na uthabiti wa imani na ile hakika ya kuwa hata shida yangu hii Bwana Yesu ataniondolea na anaweza.
Your heart before God will be very strong in faith. And the certainty to be, even if this problem here, the Lord Jesus will take it away and is able.
Mimi nilikuwa nikisema hivi moyoni, pepo ananiambia wewe mwili wako umeoza, kaswende zimeharibu mwili wako.
I used to say this way. The devil tells me, your body has rotten. The syphilis has spoiled your body.
Haleluya!
Hallelujah.
Kifua kikuu hiki wewe ni basi mpaka uzikwe.
Your chest here, you, that is it. Until you're buried.
Amwambia shetani aliyeniita kwa Mungu wa missionary, ikiwa Bwana Yesu alifufua Lazaro, amezikwa, ni siku ya 4, ananuka.
I told the devil, whoever called me to the God of the missionary, if the Lord Jesus resurrected Lazarus, he has been buried, it's the fourth day, he's decaying and stinking.
Kunuka kwangu si kitu.
My stinking is nothing.
Yeye alikuwa amekufa, hata yuko kaburini, ni siku ya 4.
He had died. He was in the grave. It was the fourth day.
Tena Bwana Yesu akaenda akatoka kaburini.
And again the Lord Jesus went and took him out of the grave.
Yesu huyo huyo ndiye ameniokoa, ndiye yuko ndani ya missionary, yuko ndani ya mtumishi wake.
The same Jesus, the one who has saved me, is the one who is inside missionary, is the one who is inside his servant Emmanuel K.
Vile alivyofufua Lazaro, mahali damu hazitembei zikatembea tena, damu zilikuwa zimekauka zikarudi kutembea.
Mzungu, the one who resurrected Lazarus in a place where blood was no longer flowing. The blood was dry. It started flowing.
Haleluya, amen.
Hallelujah.
Kwa hivyo hata mimi nami popote ambapo pamekufa na ambapo pameoza, Bwana Yesu ataniponya na damu zitatembea kwa jina la Yesu.
Amen. So me too, any place that is dead and that is decaying, the Lord Jesus will heal me and the blood will fall. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Siku moja ikawa haya macho yangu haya, hata missionary alijaribu kwa kazi nyingi.
One day, my eyes here.
Missionary jamani,
Missionary really did so many works here.
alijaribu kwa kazi nyingi, kuimba kuimba.
He really tried. Singing, singing, just singing.
Mimi nilikuwa sijaomba kuimba hapa, hata ni kijana mgeni mgeni, sijui na mwaka mmoja sijui ni miwili.
I never prayed that I should. I was a young boy here, a stranger. I don't know, 1 or 2 years.
Nilikuwa nafikiri nimefunga shule siku moja nimekuja hapa,
I had closed school and come here.
lakini napenda Mungu.
But I loved God.
Siku moja sijui mwimbaji alikuwa ameenda wapi, na ni Jumapili, ni Jumapili, sijui mwimbaji alikuwa ameenda wapi.
I don't know where the lead singer had gone that day. And it was a Sunday. It was a Sunday. The lead singer was not there.
Mwimbaji nakumbuka siku hiyo alikuwa ametatizika
I remember that time was a bit disturbed,
na amesimamishwa kidogo, na wengine ni wahubiri wameenda.
had been stopped from singing. Others were preachers and they had gone away.
Mzee Mwero alikuwa ni mwimbaji ameenda kuhubiri.
Pastor Mwero was a singer, he had gone away.
Pastor Joel Rocha naye ni mwimbaji ameenda.
Pastor Joel Rocha too was a singer, he had gone away.
Na huyo mwimbaji siku hizo alikuwa ni kijana mshupavu sana.
And that lead singer those days was a very courageous boy.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa anakaa hapa Fairozi hapa.
Was living in Pharaohs.
Naye akawa ametatizika.
He was also disturbed.
Sasa siku hiyo hakuna mwimbaji, mimi nilikuwa sijui kuna mwimbaji, hakuna mwimbaji.
That day there was no lead singer. I never knew whether there was a singer or the singer was not there.
Siku moja nikaona mwana wa missionary, sijui alikuwa ni mwenda zake Daniel, sijui ni Alan yule, akaja hapa hapa akatafuta, nimetumwa kwa Rimba, nikaitwa.
I saw one day the missionary son to missionary. Was he Daniel or Alan? He came just here. We've been sent to Rimba. I was called.
Akaja ana kijikaratasi kidogo kimeandikwa, lakini amekunjiwa kunjiwa hivi,
He came. He had a very short paper. Has been written, but it was spelled that way.
amekunjiwa kunjiwa kikaratasi.
That was how it was spelled.
Akanipatia, akaniambia dadi amesema nikupe hii karatasi.
Then he gave it to me. He said, this is what my dad has said me to give you.
Ni Jumapili hiyo.
It was a Sunday.
Haya, karatasi nimepewa.
Okay, I was given a paper. When I opened the paper, amen, it's written,
Nilipofungua hivi, amen, imeandikwa missionary hakuwa mtu wa kutafuta ukubwa au hakuwa mtu wa kujivunia cheo.
missionary was not one who was looking for big things or something that was boastful.
Yeye ni reverend, na wakati huo ilikuwa anaitwa Reverend Elisha Chitai,
That is what a reverend. That time he was called Reverend Chitai.
lakini humo ndani ameandika, ndugu Rimba, naomba leo uimbishe, ni mimi wako Elisha.
But in his heart is written, Brother Rimba, I ask you today to lead the song. I'm yours, Elisha.
Hiyo karatasi ilikuwa imeandikwa hivi.
It was written that way in that paper.
Amen.
Amen.
Sijaenda kwa wazee mimi kudai kuimbisha, lakini nafurahia kule moyoni.
I've not gone to the elders to ask to sing, but I'm joyful and happy in my heart.
Nilifurahia kuimba tangu Mikiriani.
I was happy with singing since I was a young boy.
Kulikuwa na mwimbaji pale anaitwa Dada Kanze, dada yake Salome, dada yetu aliye hapa, na dada yake ameolewa huko huko.
There was a singing there. It was called Sister Kanze, the sister to Salome. She has his sister married there.
Mwimbaji akiimba hata na wewe utacheza mwenyewe.
When she sings, you'll just dance on your own.
Nikawa nafurahia, lakini sijadai kuimbisha hapa, hata sijawaza.
I was so happy with that. But I never asked to sing. There's no day I even thought.
Ni Jumapili hiyo, afungua karatasi kimeandikwa, ndugu Rimba, naomba uimbishe, ni mimi wako Elisha.
It was a Sunday. I opened that paper. It's written, Brother Rimba, I ask you to lead the song. I'm yours, Elisha.
Si mimi ni mimi wako Reverend.
I'm not your reverend.
Ninyi mwatafuta madaraka, muitwe Reverend, sijui askofu nani.
You are looking for ranks. What they call reverend, I don't know, bishop.
Yeye hakuona hilo, anachokitafuta ni kuokoka.
He never had such a thing. He was seeking for salvation only. Okay.
Mimi niimbishe, ni Jumapili.
I to lead the song. It was a Sunday.
Haya, saa 4:30 ikafika, wazee wakasema, ndugu yuko wapi Rimba?
Okay. At 10:30 came. The elder said, where is the brother?
Maana jua walikuwa wamejulisha.
Then I knew that they've been informed.
Nikaimba liko lango moja wazi.
I sang there's one door.
Oh, nitarudia.
I repeat again.
Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote wai.
There's a one door. It's a heavenly door.
Sorry, nitarudia.
Okay, sorry, I'll repeat again.
Maana nilikuwa na laana ya kuhukumu baba, na alikuwa mtu wa hekima nyingi.
Because I had a curse of judging my father, and he was one with a lot of wisdom.
Nikaimba, sorry, nitarudia.
I sang, I repeat, sorry.
Katikati ya wimbo nikaambiwa, haya, asante ndugu, tashukuru kwa kutuimbisha.
In the middle of the song, I was told, thank you, brother. We thank you for leading the song.
Kipindi hakijaisha, lakini najikwaa kwa sababu ya laana.
The session was not complete, but I'm stumbling because of the cars.
Nikashuka, missionary akaendelea na injili.
I went down. Missionary continued the rest.
Roho inadunda tu.
The heart was panting.
Haleluya.
Hallelujah.
Missionary hakuniacha tena.
Missionary never forsook me from there.
Baada ya muda akaniambia, ndugu Rimba, soma Biblia.
After some time, he called me, Brother Rimba, read the Bible.
Sijui wasomaji walikuwa watu wasomi wako.
I never knew how people read the Bible.
Haya ndugu, soma.
Okay, brother, read.
Si kwamba kusoma siwezi.
Not that I don't know how to sing.
Anajua mimi ni form 4.
I knew I was in fourth form.
Anaona labda ndugu huyu anaweza kusoma.
He knows maybe this brother is able to read the Bible.
Ukiwa na laana ukiwa na laana, ukiwa na laana ya kudharau wazazi, hata una degree, ukiwa peke yako utajisikia waweza kuongea 40 40 mainzi ho na 40, lakini ukipelekwa mbele za wakuu sasa utaona hekima imepotea.
If you have a curse, if you have a curse, if you are cursed of despising your parents, even if you have a degree, if you're alone, you feel you can speak all kind, but should you be taken before the masters, you'll see that the wisdom has gone away.
Hata niita vya maana utaanguka.
Even this work will fail.
Ndivyo nilikuwa nasikia mimi.
That's how I used to feel.
Nikiwa peke yangu naweza zungumza kwa hekima nyingi, lakini nikisimama mbele za watu ile hekima inapotea.
If I'm alone, I can talk very courageously. But if I stand before people, the wisdom goes away.
Nikaja nikafundishwa, nilidharau baba yangu.
I came and be taught, I despise my father.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema amdharau ye baba au mama, taa litazima.
The Bible says, whoever curses his father or mother, it's a must.
Haya, soma ndugu.
Okay, read, brother.
Namba zinakuwa mbili mbili bwana.
The numbers are double.
Bali nitarudia, sorry.
Okay, repeat, sorry.
Namba mbili mbili.
The values are in double.
Haya ndugu, tuendelee amba. Kwa maana jinsi Mungu ako zinakuwa mbili mbili.
Okay. Because this way, they are double.
Haya, zinaangaza tena.
Then they come up again.
Nikianza kifungu nimepotea.
When I start, I'm lost.
Hapo napo nikaambiwa ndugu asante.
I was telling
Haya, ni ndugu nani amsaidie?
which brother should help him?
Haya, kukainuka ndugu akafanya vikapita.
A brother came and read the Bible.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo usiwe humu ukawa na ujinga mwingi ukasema ni laana.
So don't be here with your stupidity and say it's a curse.
Bwana Yesu alikuja kuondoa hiyo laana, utapona.
The Lord Jesus came to remove that curse. You'll be healed. You will be healed in the name of Jesus.
Utapona kwa jina la Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Nikaitwa polepole, nikaambiwa ndugu, wewe twakuona unaweza kusaidia kazi ya Mungu, lakini hii ni nini hii inakufedhesha mbele za watu?
I was called slowly. I was told, brother, we feel like you are able to assist at this work. What is it that is dismaying before people?
Hii haipati mtu bure, ni mtu aliyedharau baba na mama.
This doesn't come to someone in vain. This is someone who despises the father and the mother.
Nikasema hata hiyo si ya kutafuta hayo.
I will say that's not something to go around.
Mimi baba yangu hata saa hii ni Mungu anisaidie, maana sikumuona kitu, na aliheshimiwa baba na machifu na wazee wa mitaa.
Even now, it's God to help me. Because I never valued him at all. And he was respected by the chiefs and all the village elders.
Kazi hiyo hakuitaka ya kuwa mzee wa mitaa, lakini walimwambia mzee Rimba, wewe mzee Rimba hutaki kuwa mzee wa mitaa wala mzee wa kuamua kwa, lakini wewe fanya kazi zako, lakini kukiwa na kesi nzito imetushinda tutakuita.
He never wanted that work to be the village elder. But they told him, Zerimba, Rimba, you don't want to be the village elder. Neither do you want to be. But you just do your cares. But should we have any case here, we'll call you.
Haya, sawa.
Okay.
Akawa anaitwa wakati ule kesi
He used to be called when the case is there.
imeshinda.
It's so difficult to decide.
Siku moja tukaenda naye na yeye hapo jirani,
One day I went together with him just in our neighborhood.
ameitwa na ndugu yake alikuwa sabuchifu
He had been called by his brother, who was a sub-chief, to make a judgment.
aamue maneno. Mimi nami nikamfuata nyuma.
I followed that day.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nasema kule moyoni, hawa nao wamekosa akili hawa.
So, speaking in my heart, these people have lacked understanding here.
Wamekosa mtu wa kuamua maneno, mpaka wamemuita mzee huyu aje amue maneno.
They've lacked somebody to judge. Now they are calling my father here.
Na akayaamua kwa madakika machache.
He judged and it was solved
Hata akaambiwa haya mzee sante.
until he was told, okay, thank you.
Anapewa shilingi yake moja, anaambiwa haya aende nyumbani.
He's given his 1 shilling, then he's told to go away.
Maana shilingi kwake ni nini?
Because what is a shilling to him?
Na yeye amejaa mikorosi.
He's full of cash nuts. Okay.
Mimi hata ukiona leo naweza kushuhudia jambo hata wewe useme umeelewa.
Truly, even if you see me today,
Mimi nashukuru.
I'm able to testify till you feel, you say you're understanding.
Ni Mungu wa mama mwanzilishi jamani.
It's God of the Founder, dearly.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu huyu wa missionary anaumba kitu kilichoharibiwa na shetani.
This God of missionary creates something that was spoiled by the devil.
Kwa hivyo ukiwa humu hata kama umeharibiwa na shetani, kaa humu humu utaumbwa na Mungu.
So even if you are here and you are spoiled by the devil, just live here, you'll be created again by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikashinda kusoma, kuimbisha
I was unable to read the Bible, lead the song.
mpaka miaka ingine baadaye.
Until some years later,
Hata mimi nimeviondoa moyoni kwanza.
I even forgotten.
Wakati wa Pastor Hare yuko hapa.
During Pastor Harris' time,
Kumbe waimbaji wamepungua tena.
the singers were less that time.
Kukaja kutangazwa wakati wa mama mwanzilishi.
So it was announced during the time of the founder mother.
Kama wasikia kuimba njoo ujiandikishe.
If you feel like leading a song here, come, and
Mzee wa kanisa yuko pale, mzee Hare pale.
the church elder was there, Mzee Hare.
Mimi hata sina haja na vilinishinda, nitafute nini tena mimi?
They defeated me. Why should I look for more?
Nikawa nimeenda kwake siku moja kwa mambo mengine.
I'd gone to him one day, just because of other issues.
Haleluya!
Hallelujah.
Kumbe yeye amepewa kazi ya kuandikisha wale waimbaji wale wanaoomba kuimba.
He had been given the word to admit or list those who are seeking to lead us in.
Mimi sina haja navyo, Maana mimi sitaki kukwaza watu wala kukwaza watu sitaki.
I I never wanted at all, because I don't want to offend people. I never wanted to offend people at all.
Maana Mungu anasema usiwe kwazo la aina yote katika jambo lolote.
Because God says it should not be an offense in any other matter.
Nikaona mzee Hare tena mwenda zake anasema nimemaliza yale yangu, maana nilikuwa nimeenda kwake kwa matatizo ya nyumbani, maana ndiye msimamizi wangu.
I saw the elder Hare saying, I'm finished with mine. Because I had gone to him because of my domestic issues.
Nimeenda kwa ushauri kidogo, nimemaliza na yeye.
I had gone for counseling. I was done with him. He told me,
Akanambia, na wewe mbona hujakuja kuandikisha hapa kwa orodha ya waimbaji?
why haven't you come to list your name here to those who seek to lead the songs?
Naambia hayo maneno
I said, no.
bado najifikiria, sijaweza.
I'm still thinking twice. He told me,
Akanambia mama mwanzilishi anauliza Rimba mbona hajajiandikisha huku sijamuona?
the founder mother is asking, why hasn't Rimba listed his name?
Moyoni nikagutuka.
In my heart, I was shocked.
Akanambia hata kama hujakuja tutakuandikisha hapa.
He told me, even if you have not come, I'll write you here.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mkaona kuimbisha kwangu kulikuwa ni kwa pumzi ya Mungu wa mama mwanzilishi.
That's when you see my way of singing was because of the breath of the God of the founder mother.
Maana mimi sikutaka, kwa maombi ya mama mwanzilishi.
Because I never wanted, by the prayers of the founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ni kitu mimi ilikuwa hata nikashuka hapa watu wanasema wewe mwimbaji wa ajabu.
That's why it's something, even if I come down from the altar, people say you are so wonderful.
Nawaambia wacheni kusema hayo.
I tell them, don't say that.
Ni pumzi ya Mungu.
It's the breath of God.
Ni pumzi ya Mungu.
It's the breath of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kitu mimi nimeshikamana nacho mpaka leo mpaka kesho.
It's nothing that I cling. It's nothing I cling.
Kazi ya Mungu atiaye mtu nguvu ni Mungu.
The work of God, whoever strengthens him is God himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kama ulikuwa ukiona tukiimba waweza kujengwa, ilikuwa ni kwa maombi ya mama mwanzilishi.
That's why you see, when we sing, you may be edified. It was by the prayers of the founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikutaka kwangu.
Not my wish.
Ikiwa ulikuwa ukiona tukiimba wajengwa, sirimba,
If you used to feel when we sing you are edified, not Rimba.
ni mama mwanzilishi alikuwa
It was the founder mother who was praying that time.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo msiwe humu watu wa kutaka madaraka mengi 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 mengi.
So don't be here people who want racks.
Haleluya.
Hallelujah.
Jaliweni kutaka kitu kikubwa ni kuokoka.
Be enabled in a bigger percentage to be saved.
Ikiwa wewe Mungu amepanga uwe na mwimbaji na uwe na wokovu ule, utaufikia kwa wakati wake.
If God has planned to be a singer, that you should be that, have that kind of salvation, you will reach it in due time.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini siri kubwa ili ufikie wokovu na uwe na imani thabiti, uwe mtu wa kukumbuka sasa ulitolewa wapi.
But the greatest secret here, for you to reach the salvation and be firm in your faith, be someone who remembers. Where were you taken out from?
Haleluya.
Hallelujah.
Ulitolewa wapi?
Where were you taken out of?
Na Mungu alifanya nini maishani mwako?
And what did God do in your life?
Ninyi ni watu wa kusahau sana ninyi.
Your people forget every time.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena
Read for us again the same verse.
Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Lest when thou hast eaten and art full, and hast built goodly houses and dwelt therein, and when thy herds and thy flocks multiply, and thy silver and thy gold is multiplied, and all that thou hast is multiplied, then thine heart be lifted up, and thou forget the Lord thy God, which brought thee forth out of the land of Egypt from the house of bondage.
neno kusahau.
The one forgetting.
Ujaliwe kila saa kuwa mtu wa kukumbuka Mungu huyu wa mama mwanzilishi, Mungu wa missionary huyo ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu alikutoa wapi?
Be enabled every time to be one who remembers this God of the founder mother, God of missionary, inside his servant, Emmanuel K. Mzungu. Where did he take him out from?
Uliona nini?
What did you see? What did you hear?
Ulisikia nini? Ndugu alifanyiwa nini?
A brother, what was done to him?
Mungu huyo huyo ndiye aliyekuita hata wewe.
The same God is the one who called you to.
Atafanya, atafanya lile zito hajafanya, atafanya.
He will do it. He will do it. The day you do it, he will work it out.
Maana ni Mungu wa kufanya.
Because he's a doing God.
Haleluya.
Hallelujah.
Uthabiti
That firmness, that stability of seeing God will do mine.
huo wa kuona hili langu Mungu atafanya, jaliwe kukumbuka.
Be enabled to remember.
Ulisikia nini?
What did you hear?
Ulisikia nini?
What did you hear?
Baba mmoja alikuwa hapa na mama wa kwake walikuwa wakizaa mwana chini kaburini.
One man was here and his wife. They used to give birth.
The child dies.
Wakizaa ni chini kaburini.
When they give birth, the child dies.
Wakizaa leo wana watoto, leo wanabeba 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 watoto.
When they give birth, today they have their children. Today they are carrying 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 their children.
Ujaliwe kukumbuka hilo.
Be enabled to remember that.
Hata wewe kama unaharibikiwa, useme aliyeokoa baba yule.
Even you, if you're spoiled, you will say the one who saved that father,
Mwingine yuko hapa, ni pastor yuko hapa hapa,
one is he is a preacher.
Odiwa.
Pastor Diwa.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulienda ushuhuda hapa Nyari wakati wa missionary.
We went for testimony during the era of missionary.
Akizaa ni kaburini, akizaa ni kaburini.
When he gives birth, the child dies.
Lakini alipokubali Yesu pale Nyari pale estate.
But when he agreed, Jesus, hallelujah, hallelujah.
Haleluya. Haleluya. Alipopokea Mungu wa missionary, Mungu asameheye dhambi, akaja hapa, missionary akamketisha.
When he received God of missionary, God will forgive the sins. He came here. Missionary made him sit down.
Ndugu, wewe ulifanya nini?
Brother, what did you do?
Mungu akamjalia ufahamu, akatubu.
God enabled him the discernment. He repented.
Leo nyumba imejaa watoto wa kike na wa kiume.
Today, the house is full of salvation. The boys and the girls.
Haleluya!
Hallelujah.
Wa kike na wa kiume.
The boys and the girls.
Jaliwa kukumbuka hayo.
Be enabled to remember that.
Na baba huyo hayuko mbali.
And that father is not far.
Huyo aliyeshuhudia hayuko hapa hapa.
The one that testified is not far.
Na mama wa kwake yuko hapa hapa.
And his wife is here too.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ananyosha mikono, baba ndio huyo.
Okay, this is a man here.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante sana baba.
Thank you so much, Father.
Asante.
Thank you so much.
Maneno kama hayo mjaliwe kukumbuka.
Such a words. Be enabled to remember.
Jaliwe kukumbuka.
Be enabled to remember.
Jaliwe kukumbuka.
Be enabled to remember.
Shida yako ni nini?
What is the problem?
Lakini ninyi watu wa kusahau.
But your people forget.
Haleluya. Na waomba tusimame.
Hallelujah. I ask you to stand up.
Anasema umekula, umeshiba, umepona, umebarikiwa, umeona mema.
He says, you've eaten and filled. You are healed. You are blessed. You have seen good.
Haya, usisahau.
Okay, fine. Don't forget.
Usisahau Mungu yeye wa missionary, Mungu wa mwanzilishi yuko pamoja nasi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
Don't forget. God him of missionary, God of the founder, is together with us inside his servant, Emmanuel K. Mzungu.
Bado yeye hajazeeka.
He is not old.
Mungu wetu wa zamani yeye hajazeeka, maana yeye aliweka jua halizeeki.
Our ancient God is not old. Because he put the sun, he doesn't grow old.
Kila ukiamka asubuhi linakupa mwangaza mchana wote na halizeeki.
Every time we wake up in the morning, it's given the light the whole day. And it doesn't grow old.
Mungu wetu naye wa zamani hazeeki, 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 hazeeki.
Our God, our old God doesn't grow old, doesn't grow old.
Ni yeye yule jana, leo na hata milele.
It's the same yesterday, today, and forever.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Ili uwe na imani thabiti na uwe na moyo wa kuwa na hakika, kama wale vipofu wawili, ni lazima walikuwa wamesikia habari za mwingine aliyeponywa kipofu.
For you to be firm in faith and I have a heart that is certain, like those two blind men. They must have heard the one that he healed blindness.
Hawakuwa na imani bure, walikuwa na hakika, wakasema naam.
They never had faith in vain. They were sure. And they said, yeah, Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Walikuwa wamesikia aliyoyatenda Bwana Yesu, ndio wakaenda kwa Bwana Yesu.
They had heard whatever Jesus had done. That's why they want the Lord Jesus.
Oh, mwalimu wetu ametutuma, mwalimu wetu ametutuma tukuulize kama ni wewe.
Okay? Our master sent us. Our master sent us to ask you whether it's you.
Akafanya ishara pale, haina haja ya kusema mimi ndiye.
Then he performed the signs. There's no need to say, I'm the one.
Vipofu wanaona, viziwi wanasikia.
The blind are seeing. The deaf are hearing.
Amen.
Amen.
Viwete wanatembea, mabubu wanazungumza, masikini wanahubiriwa habari njema.
The lame are walking. And the dumb are speaking. And the good news being preached to the poor.
Heri yeye asiyechukizwa.
Blessed is he who is not offended.
Kuchukizwa kwaja, maana umesahau uliyoyaona.
The offenses come because you've made to forget whatever you saw.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini saa yote ujaliwe kukumbuka.
But every time, be enabled to remember.
Haleluya.
Hallelujah.
Tufurahi tena tumsifu,
Tumsifu tuamini kwake,
amini kwake.
Tuamini kwake.
tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Mungu.
Kanisa tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake,
Haleluya. Tuamini kwake, tufurahi
Kwake.
tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
tena Mungu
Wapendwa, tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake,
amini kwake, tufurahi
Tuamini kwake,
tufurahi
tena
tumsifu.
Mungu wetu wa zamani.
Kanisa tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake,
amini
Tuamini kwake,
tufurahi tena
tumsifu.
Mungu wetu wa zamani.
E Mungu wa zamani,
Vifaa, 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 viongeze sauti.
Wetu wa zamani,
yeye ni Mungu wa zamani,
Oh, Mungu
wetu wa zamani,
Wa zamani, Mungu wa mwanzilishi, ndani ya mtumishi, yeye ni Mungu wa zamani, hajawahi shindwa. Yeye ni Mungu wa zamani, yeye ni Mungu wa zamani, yeye ni Mungu wa zamani, ni yeye toka mwanzo, hajawahi badilika. Tunamsifu yeye, yeye tunamwinua yeye, yeye ni Mungu wa zamani, yeye ni Mungu wa zamani. Kanisa tufurahi tena tumsifu, tuamini kwake, tumsifu wetu wa zamani. Kanisa tufurahi tena tumsifu, tuamini kwake, tumsifu wetu wa zamani. Yeye ni Mungu wa zamani, yeye ni Mungu wa zamani, yeye ni Mungu wa zamani, Mungu wa mwanzilishi, ndani ya mtumishi, hajawahi badilika. Yeye ni yeye toka mwanzo, tunamsifu yeye, tunamwinua yeye, Mungu wa zamani.
Funge macho.
Let's close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Emmanuel Mzungu, unaona mioyo ya ndugu hao walio hapa na walio mbali, wameingiwa na kukata tamaa, sivyo ulivyowaita. Ile hakika mioyoni mwao imewaondokea, wamerudi kuwa watu wa wasiwasi, hata shida ndogo wamejaa wasiwasi, maana wamesahaulishwa matendo makuu ulioyafanya maishani mwao. Wamesahaulishwa na shetani matendo makuu ambayo wamefanya kwa ndugu zao walio katikati yao. Na silaha kubwa ya shetani ni kumfanya mwanadamu asahau. Baba, Wanaisraeli waliposahau walikutenda dhambi, wakaasi jangwani, wakarudia ulevi, wakarudia zinaa na kuchuki nyingi nyingi, maana wamesahau walikotoka. Jalia Baba kila mmoja, mkubwa kwa mdogo, aliye hapa, moyo na roho ikumbukayo kila saa ukuu wako na wema wako uliotenda maishani mwao, na shuhuda anazozisikia kwa matendo makuu unayofanyia watu wako. Baba, umjalie kukumbuka kila saa, kukumbuka kila saa, maana hiyo ndiyo silaha ya kumshindia shetani, na hiyo ndiyo silaha ya kuwa moyo wa shukurani saa zote. Mtu mwenye moyo wa shukurani saa zote ni yule akumbukaye wema wako na ukuu wako uliotenda wakati ulipokuwa pamoja na mitume, na hata sasa una matendo makubwa uyafanyayo katikati ya waliokuamini wewe. Umjalie yule ndugu kukumbuka hayo saa yote. Kijana umpe kukumbuka ni yapi msichana alifanyiwa, ni yapi baba yule alifanyiwa. Hiyo ni silaha ya moyo wa mwanadamu kukujia wewe kwa imani na kuwa na hakika. Sante Baba, nashukuru nikiamini unaenda kuwaombea ndugu hawa walio hapa na walio mbali, kukumbuka matendo makuu Baba ulioyafanya katikati yao na maishani yao mwao, ili mioyo yao iwe thabiti, waishi wakiwa na hakika kama wale vipofu wawili, waishi wakiwa na imani iliyo thabiti, ili hofu na wasiwasi iwaondokee. Asante, maana wewe unafanya kazi na wakujiao wakiwa na hakika na wakuombao wakiwa moyoni, mioyo yao iko thabiti, wanaamini wewe unaweza, maana waliona ukiweza, waliona ukiwezesha mnyonge akiokoka. Asante kutenda, kutimiza, kumba moyo huo, Roho hiyo wa kukumbuka kila saa, ili wajae shukurani na amani na imani kwamba wewe ni Mungu wa kuokoa. Hebu ndugu mpendwa, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele, yuko pamoja nasi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu, Mungu wa missionary na mama yetu mwanzilishi, hajabadilika, anaweza hata sasa.
Dear beloved brothers and sisters, Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. He is together with us inside his servant Emmanuel K. Mzungu, God of missionary, and our founder mother has not changed. He is able even now.
Aliyeponya dada yule aliyekuwa ameoza tumbo hata alifanani uzazi
The one who healed our sister, that her intestines were rotten. In fact, the parenthood was died in Kaloleni.
kule Kaloleni, tena akaregeshewa uzazi, hata leo yuko hai kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
And again, the parenthood was restored in her. Even today, she's alive by the prayers of his servant, Emmanuel K. Mzungu.
Huyo Mungu ndiye tunayemwabudu.
That is the God we worship.
Lakini je, saa yote dhiki ikujiapo, jambo gumu likujiapo, je, unajaliwa kukumbuka?
But now, every time when tribulation comes to you, when something complicated comes to you, are you unable to remember?
Mwambie Bwana Yesu, kweli wewe ulifanya jambo maishani, umeniokoa mimi.
Tell the Lord Jesus, truly you did something to me. You've saved me.
Leo nimejaa wasiwasi na hofu, imani thabiti sina tena, hata ninakutenda dhambi, kukimbilia dunia kwa shida hata zilizo ndogo, wasiwasi umenipata, maana nimenyang'anywa kukumbuka.
Today I'm filled with worries and fear. I don't have any firm faith anymore. If I'm committing sin against you and running to the world because of minor problems, worries have come upon me because I've been denied to remember.
Moyo wangu umetiwa giza na shetani, sikumbuki matendo makuu.
My heart has been filled with darkness by the devil. I don't remember your excellent works.
Bwana, unijalie mchana wa leo moyo na roho ikumbukayo kila saa matendo makuu uliyoyafanya, uliyoyaandika katika neno lako na uliyowafanya siku za mitume na leo uliyoyafanya katikati ya ndugu zangu.
Enable me this afternoon a heart and a soul that remembers every time the great works that you worked, that you wrote in your word, and you did during the apostles' time, and today you are doing in the midst of my brothers.
Moyo wangu unipe kukumbuka saa yote, unipe kukumbuka saa yote, ili nisikutende dhambi kwa kukosa shukurani, kwa kukosa shukurani na kukungojea wewe shida inijiapo.
Give my heart to remember every time. Give me to remember every time, so that I will not commit sin against you. Be grateful for lacking gratefulness and waiting for you when the problem comes to me.
Umwambie Bwana Yesu, niumbie roho hiyo, moyo ukumbukao saa yote matendo makuu uliyoyafanya kwa neno lako na siku za mitume na leo yafanyayo maishani kwa wakuaminio, kwa shuhuda ninazosikia, ili imani yangu iwe thabiti, nisikufuate na shaka na hofu.
Tell the Lord Jesus, create in me that spirit, a heart that remembers every time the great works that you did through your word and during the time of the apostles, and today you are walking in the life of those who believe in you through the testimonies I hear, so that my faith may be firm. I should not follow you with doubt and fear.
Moyo wangu kila saa uwe ule wenye kukumbuka wema wako.
My heart every time to be that one that remembers your goodness.
Hebu hivyo tumesimama, kila mmoja amuombe Bwana Yesu.
That we will stand up. Let everyone pray to God.
Mwambie Bwana, niumbie moyo ukumbukao saa yote.
Tell the Lord Jesus.
Asante Baba Mungu wa mwanzilishi uliye ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, tunakushukuru Baba. Unaona ndugu hawa Baba, ulidhihirika maishani mwao, ulidhihirika maishani mwao Bwana Yesu. Ni wokovu mkuu umeutenda maishani mwetu. Leo ndugu hawa wamepewa kusahau, wamejaa hofu na wasiwasi, hawana kungoja tena, hawana kukungojea wewe tena, maana wamepewa kusahau. Baba, semee watu wako Baba, mkubwa kwa mdogo, Bwana Yesu, ukamjalie kuwa yule akumbukaye, ukamjalie kuwa yule akumbukaye, ukamjalie kuwa yule akumbukaye Baba. Mungu wa mwanzilishi, kajalie wa ndugu hawa Baba kuwa wale wakumbukao ni nini umefanya maishani mwao, ni matendo gani makuu Baba uliyoyafanya. Ni asante Baba wa mbinguni, ninakushukuru wewe mchungaji mwema, wajalie Baba wakubwa kwa wadogo kuwa wale wakumbukao, kuwa wale wakumbukao, kuwa wale wakumbukao ulioyafanya Baba katikati yao, katikati yao Baba, katikati yao Baba, kuwa wale wakumbukao Baba ulioyafanya katikati yao Baba, matendo makuu, ili wawe thabiti katika maisha yao. Ni asante Baba, tunakushukuru. Ni asante Baba, tunakushukuru. Ni asante Baba, tunakutukuza. Ee Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako, tunakushukuru Baba, mfalme wa mbingu na nchi. Ni asante, tunakushukuru Ni asante Baba, tunakutukuza Mungu wa mama mwanzilishi uliye ndani ya mtumishi wako. Jalia Baba watu wako Baba kukumbuka, Mungu wa missionary. Umefanya mengi makubwa Baba katikati yetu. Shetani amewapa kusahau Baba. Wajalie ndugu hawa wawe watu wa kukumbuka saa yote ulioyafanya katikati yao kwa maombi ya mtumishi wako Baba. Wakumbuke kila saa ulifanya nini Baba katikati yao. Ulifanya nini Baba katikati yao. Asante Mungu wa missionary kwa maombi ya mtumishi wako. Kuwajalia ndugu hawa Baba kukumbuka. Asante. Asante Baba kutenda. Asante Baba kuumba roho hiyo ili wasikutende dhambi. Asante Mungu wetu. Amen. Haleluya. Asante sana.
Thank you so much.
Amen.
Amen.
Kuna shuhuda nyingi nyingi tu, nyingi nyingi nyingi.
There are so many testimonies.
Mwingine akameza kofia ya mabati ya ile msumari wake.
One swallowed a nail end, a young child.
Mtoto akameza. Madaktari wakawa ni wapasue.
And the doctors were to operate the kid.
Mama huyo akimbilia kwa mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
The mother ran toward the servant of God, Emmanuel Mzungu, and she was prayed for.
Akaombewa, akaambiwa enda zako.
And she was told, you go your way.
Lakini mwana akisikia choo, akisikia haja, ni mkubwa, huyo mwana ni mkubwa.
But once the child feels like relieving himself, should he feel like relieving himself? That child is so big, but she was unable to put a paper.
Lakini akaambiwa weka karatasi. Sije ikatoka, lakini ukaendelea kuwa na shaka chuma kiko hapo ndani.
Lest it gets out. Then you continue being doubtful.
Akawa kila siku anaweka karatasi.
Every day she was putting the paper down, the child to relieve himself.
Mwana afanye haja, alafu achokore.
Then she had to scrub it, scrub it.
Oh, haijatoka.
It's not out yet.
Siku moja alipofanya hivyo, angalia, kofia ya mabati imetoka.
One day, when she scrubbed, scrubbed, okay, the nail end was there.
Amen.
Hallelujah.
Kwa maombi ya mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu, kofia ya mabati mwana amemeza ikatoka kwa imani.
Not seeing, but the place of the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, the nail end got out.
Mungu wetu ni Mungu wa miujiza.
Our God is a God of wonders.
Ujaliwe kukumbuka hayo.
Being able to remember that.
Tumemaliza ibada yetu.
We've come to the end of our service.
Tunamsihi Mama Kerispa atufungie ibada kwa maombi.
We are asking Mama Rispa to close the service with a word of prayer.
Popote alipo mpelekeni chombo. Nyosha mkono, uko wapi mama?
Raise your hand, Mama.
Tufunge macho na waomba.
Let's close our eyes.
Asante Bwana. Shukuru Mungu wa mwanzilishi mtumishi wako Baba. Tunatukuza Baba. Umetuona Baba, tumesahau mengi Baba. Tumepata mema kwa ajili ya mtumishi wako missionary, lakini
Peni chombo kizuri.
hatuoni tena Baba. Hatuoni tena ile mema ambayo Mungu ametufanyia, maana tumeingiliwa na roho ya kusahau. Ninashukuru Baba Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Baba. Ninaamini Baba ametuondolea hiyo roho ya shaka na uoga ndani mwetu ambayo imetulemea mpaka hatuoni tena yale mema ambayo umetufanyia. Mema mengi Baba tumeyaona, mema mengi Baba amefanya ndani mwetu, lakini roho ya kusahau imeingia ndani mwetu Baba. Roho yenye kusahau, hatuoni tena yale mema ambayo amefanya kwetu. Tunashukuru kwa roho wako amelia kwa msaidizi wa mtumishi wako Baba. Tunakutukuza kutuponya roho hiyo ya kusahau. Asante Baba kutuponya, kuturekesha tena roho ya kukumbuka yale mazuri, yale mema. Tunakutukuza Mungu wa mwanzilishi, maana umenena kwa msaidizi wa mtumishi wako. Tunashukuru Baba, asante kutuponya roho hiyo ya kusahau. Asante Baba kutuponya roho yenye kusahau, kutumbia mpya, roho mpya ya kukumbuka. Ninatukuza Baba Mungu wa mwanzilishi, ulianza kazi ndani ya mtumishi wako kumponya Baba. Nakushukuru maana Baba utaitimiliza kazi njema ndani mwake, maana tunamhitaji usiku na mchana. Mtumishi wako tunamhitaji Baba, ili Baba ile fimbo aliyopewa na mtumishi na mwanzilishi wako akazidi kuiendesha.
Amen.
Asante Baba, nashukuru.
Amen.
Asante nyumba ya mwanzilishi wako, ukawe pamoja nao, ukawalinde, ukawajaze Roho wako Mtakatifu, Ukawajaza usujaa, neno hili akaweze kwenda mbele kwao.
Amen. Amen.
Kanisa lako lifumue kwa amani, ukawe pamoja nasi, tukakumbuke, tukazidi kukumbuka uzuri wako.
Amen.
Nashukuru, nami nimetenda na umetimiza, Mungu wa mwanzilishi. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. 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 Karibu mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Amen.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Yesu, shangilia Yesu,
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
shangilia Yesu, shangilia Yesu,
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
shangilia Yesu, shangilia Yesu,
Imba shangilia Yesu, shangilia Yesu.
shangilia Yesu, shangilia Yesu,
Shangilia